Karibu tuanze mafundisho yetu magharibi ya leo mama. Karibu Ivete Makani, Mungu akubariki. Karibu tuweze kusikiliza mafundisho ya mama. Karibu mama, tunakuwa siku za mwisho. Yesu anakuja kulichukua kanisa. Na mafundisho tuko tunatoa siku hizi ni mafundisho ya kukusaidia wewe mtoto wa Mungu unayetarajia kumuona Yesu saa yoyote ile. Amena. Na ndio maana kama tunaleta mafundisho haya. Na mafundisho mengi tunayaleta sio kukua tunayawaza tu, hapana, sema nawaza tu ngoja niende nifundishe hivi, hapana. Ya saa ya mafundisho yenye mimi nataka fundisha siku ya leo ni mafundisho yenye nataka kuletea bamama na bababa. Ni mafundisho niliyopewa na Bwana jana usiku. Na siwezi kunyamaza kipindi ninapewa neno nilete juu yetu sie bamama, juu ya mandoa. Kwa maana Bwana najua kuwa ndoa ni kitu cha thamani sana. Ndoa, mwenye alianzilisha ndoa ni Yesu Kristo. Njo chanzo mwenye alianzisha ndoa. Na ndoa ikiharibika, vitu vyote vinaharibika. Ndoa ikiharibika, batoto habatamuona Mungu, ba mama habatamuona Mungu, ba papa habatamuona Mungu. Na ndio maana siku ya leo tuko hapa juu ya kusaidiana na lengo la kusaidiana sio kitu kwa kanapita pita hapa. Lengo la kuongea kila siku maneno ya ndoa sio tu tukue na ndoa nzuri, sio kuwa tu tujue tutafanya nini, tuko na experience ya kulea mandoa zetu wala tutafanya nini. Hapana. Tunakuya kuleta mafundisho ya ndoa hapa ni juu kikubwa sana mafundisho ya ndoa. Mwenye atakuwa na neema ya kusikiliza mafundisho tunayoyafundisha itamsaidia katika safari ya kwenda mbinguni. Maneno yote tutaongea hapa sio njoo ya kwako, enyewe unaweza penda, unaweza kamata. Na ile yenye unaona haiko ya kwako unaiacha. Ile yenye unaona itakusaidia ikamate. Isikusaidie juu ya maisha ya mwili, ikusaidie juu ya maisha ya mbinguni. Na mbele ya yote nitamuita Bwana awe pamoja nami, maana sitaweza mie peke, pasipo yeye siwezi. Yeye ni mwanzo na yeye ni mwisho, na ndio maana tunapasha kuanza na yeye. Amen. Baba, katika jina la Yesu ninakushukuru Baba, ninasema asante Mwokozi wangu na mfalme wangu. Ninakushukuru Baba kuanzia asubuhi mpaka jioni hii Baba, umenilinda, umelinda na familia yangu, umelinda watoto wangu, umelinda hata huyu dada mwenye tuko naye hapa Baba, ninajua umemlinda maana iko hai anapumua. Baba, tunakushukuru kwa maana umelinda kila roho yote imeamka siku ya leo. Ninakushukuru Bwana kwa maana umelinda kila roho zote Bwana. Umelinda ulimwengu mzima Papa, kwa bale bote benye biko wanatembea na benye wanalala. Baba, tunakushukuru kwa maana tuko wazima. Na ndio maana Baba hatutanyamaza kimya, tunapasha kulisifu jina lako na kuliabudu, maana tumepata kibali na neema ya kuamka asubuhi ya leo. Baba, ninakushukuru, ninasema asante. Nakuja tena mbele zako na kushuka na kunyenyekea na kuomba rehema zako. Uweze kunisamea, uweze kunihurumia, uweze kuniosha, uweze kunitakasa kwa yote niko nayatenda kinyume na mapenzi yako. Neno lako likasema tukisema hatuna dhambi tunakufanya kuwa mongo. Baba, sisi wote tuko na dhambi, sisi wote tumepungukiwa na utukufu wako Bwana. Baba, kwa hiyo tunakuja mbele zako na kushuka na kunyenyekea na kuomba rehema zako. Baba, nisamee, nioshe kwa damu yako, unioshe, unisukule Papa. Kila roho zote chafu nazikemea kwa jina la Yesu Kristo. Navunja na haribu na teketeza mipango yote ya shetani. Kila roho zote tapenda kuinuka mahali hapa. Kila jicho litaniangalia vibaya Baba, nalienda kulipofusha kwa jina la Yesu Kristo. Roho zote za kichawi, roho zote za baharini, za porini, nazivunja, naziharibu, naziteketeza kwa jina lako Yesu Kristo. Damu yako Bwana Yesu Kristo iweze kufunika video hii, damu yako inifunike, funike huyu mama na huyu dada, damu yako Baba itufunike.
Sisi wote na wenyewe watafata video hii nyuma, Baba uwafunike nao Papa, usiwapungukie Mwokozi wangu na mfalme wangu, na acha damu yako Bwana Yesu Kristo uweze kutawala mahali hapa. Baba, karibu we pamoja nami, jaza maneno yako katika kinywa changu. Karibu Papa, unitumie kama chombo tu Papa, sema maneno yako Baba kwa watoto wako, yasiwe maneno yangu, maana maneno yangu Papa hayatakuwa na chochote, bali neno lako lina nguvu, lina uweza la kuweza kuokoa nafsi moja magharibi ya leo. Basi Baba, ninakushukuru, kuomba ni kwangu na kutenda ni kwako. Amen. Amen, amen, watoto ya Mungu. Amen, amen, wa mama. Ya, ba mama nawapenda kwa jina la Yesu. Mie kwa majina mwenye ngala naniona siku ya kwanza, mie kwa majina ninaitwa Mama Aliniona. Bwana alinionaka watoto ya Mungu. Jina njoo mutu. Bwana alinionaka na jina langu Mama Aliniona. Bwana ameniona mbali sana. Amenionaka mbali, jicho la Mungu limenionaka mbali sana. Ya, namshukuru Mungu sana kwa kuniokoa. Nampenda Yesu maana naye ananipenda. Namshukuru Mungu sana kwa neema hii alitia ndani mwangu. Namshukuru Mungu sana. Nampenda sana. Na mimi ninajua na wewe unampenda Mungu. Amen. Maana neno la Mungu likasema, ukisema unanipenda utalishika neno langu. Unapompenda Mungu utashika neno lake. Unapompenda Mungu utasikia maneno yake na utamfuata. Amen. Hatutampenda Mungu tu kwa kinywa, tutampenda Mungu kwa matendo. Neno la Mungu linasema imani pasipo matendo imekufa. Hapana kusema tu mtoto wa Mungu nampenda Mungu, nampenda Yesu, nampenda Yesu na bila matendo. Unaona Yesu angelikuyaka tu atuambie ninawapenda dunia, hatungekubali. Lakini akasema baba tu kwa kusema baone kama mimi nawapenda nifanye nini? Acha nitoe nafsi yangu. Bwana Yesu akajitoa kumsalaba Golgotha, akapigwa, akadharauliwa, ili mimi na wewe tuwe hai, ili mimi na wewe tuwe huru, tupate wokovu, tupate uzima wa milele. Na ndio maana leo tunasema Mungu anatupenda kwa maana amejitoa, ametoa nafsi yake. Kazi ya msalaba inatuonesha kama Bwana ametupenda, na sie kama tunampenda tutamuonesha kwa matendo kuwa tunampenda, kwa maana neno la Mungu likasema aseme upendo wa kupenda rafiki yako. Hakuna upendo mkubwa kama mtu kutoa nafsi yake juu ya rafiki yake. Unapotoa upendo wako, unapotoa nafsi yako juu ya rafiki yako, wewe uko na upendo mkubwa sana, kama jinsi Yesu alitoa nafsi yake juu yetu. Bwana Yesu anatupenda, anapenda kila mtu. Amena. Mungu anatupenda sie bote, na ndio maana tuko hai. Batoto ya Mungu, sitaenda mbali, ninawapenda nyote kwa jina la Yesu Kristo. Karibu wa mama, tushe tusikilize Bwana anasema nini. Maneno haya hayana chochote kenye ninaleta. Lengo ya hii neno, nataka mama uweze kulisikia na ulisitendee kazi. Kama unampenda Yesu, sikiliza neno la Mungu, usisikilize maneno yangu. Maneno yangu yanaweza kuwa ya kimwili, maneno yangu yanaweza kuwa ya kibinadamu. Na ndio maana mtoto wa Mungu, mama, karibu usikilize Bwana anasema nini. Mie niko mwanadamu, nina uchungu kama weye, ninasirika, ninakula kama weye, nasikia uchungu, nafanya vyote venye na huko unavifanya. Kwa hiyo tunafanya nini? Sie wote tunashuka na kunyenyekea na kumwambia Mungu atusamee. Sie wote tumepungukiwa na utukufu. Amena. Neno la Mungu linasema tukisema hatuna zambi tunamfanya Mungu kuwa mwongo. Maanake sie bote tuko na zambi na tumepungukiwa sie bote na utukufu wa Mungu. Na ndio maana batoto ya Mungu, Mungu njoo Mungu. Mungu sio mwanadamu, Mungu atabakia Mungu, batoto ya Mungu. Na ndio maana sie bote tunapasha tusikilize neno la Mungu, tusisikilize neno la mwanadamu. Mwanadamu atabakia mwanadamu tu na Mungu atabakia Mungu tu. Na ndio maana batoto ya Mungu tusikilize neno la Mungu. Neno la Mungu lilikuja duniani kwa lengo gani? Neno la Mungu lilikuja duniani kwa lengo gani? Lengo la kuokoa nafsi ya watoto ya Mungu. Nafsi kuokoa. Alikuja njo kuokoa. Alikuja kutupatia uzima wa milele. Njo lengo la Bwana Yesu Kristo kufa msalabani. Kama hii Biblia leo iko, kama maneno ya Mungu yanahubiriwa dunia mzima, lengo sio kupata utajiri, lengo sio kuwa mwanamke mzuri, lengo sio kuwa na magari mengi. Lengo ya Yesu Kristo anatuambia, anasema tutubu, njo enye anataka. Bwana anasema hataki sadaka, hataki lolote. Anataka aone nafsi enye kutubu, nafsi enye kujuta, nafsi enye kuinalilia okovu. Bwana kukuya hapa juu tupate magari, Bwana kukuya hakukufa msalabani juu tupate utajiri.
Hapana, mpaka leo Bwana yuko anasema anataka tutubu. Njo lengo la Bwana, anataka tu tutubu, tuache zambi zetu ili tuingie mbinguni. Na kama mafundisho haya yote yanakuya, hayakuye juu ya utajiri, hayakuye juu ya vitu ya kusema utakuwa mzuri, utapata hivi, utaenda hivi. Hapana, lengo la Mungu linataka nafsi zetu ziokolewe, tusiende katika ule moto wa milele. Amen. Na ndio maana kama unakutana mahubiri, unakutana batumishi ya Mungu, kila siku mkinywa yake ni baraka, kila siku mkinywa yake ni utajiri, kila siku mkinywa yake utapata, kila siku mkinywa yake balikuchekaka batapata haya, kila siku mtumishi wa Mungu maneno lake utabarikiwa, mama yako ni mulozi alikuloga, tuue balozi, tufanye hivi na hivi. Ule mtumishi hata kupeleka nafasi, ule mtumishi anataka upate vya dunia, lakini nafsi yako ipotee. Kimbia sana mahubiri ya mwili, kimbia sana mahubiri ya utajiri, kimbia sana mahubiri ya baraka, kimbia, kwa maana baraka, mwenye iko na baraka, mwenye alibarikiwa hapa ni mwenye amepata wokovu. Amena. Ukikuwa umepata wokovu, wewe umebarikiwa. Magari kwako hayana tena thamani, magari hayana tena thamani, manyumba hayana, haiko kitu, manguo haiko kitu, maana umeshapata baraka. Lakini dunia ya leo batu bakipata mapesa, manyumba, bakipakala mafuta, banakuwa bazuri, banatia maplante, banaonekana anasema nimebarikiwa, niko natembeza gari ya $100,000, anasema nimebarikiwa. Weye bado hauyabarikiwa. Hauyabarikiwa hata kama uko na gari nzuri, hata kama uko na nyumba nzuri, hauyabarikiwa. Aliyebarikiwa ni mwenye ameshaokolewa. Aliyebarikiwa ni mwenye ameshaokolewa. Kama uko na wokovu dada, weye umeshabarikiwa. Umebarikiwa. Kama unasikia kuko wabarikiwa mudunia, ni mwenye iko na wokovu. Maana ya yote yanataka kupita. Haya yote tuko tunaiona na macho ya nyama yanataka kupita. Bwana anasema, tukisoma kitabu cha Mhubiri anasema yote ni ubatili. Ona tunakuwa saa ya mwisho. Ona gisi Yesu anakuwa mlangoni. Ona gisi Yesu anakuwa karibu sana. Kama gisi haufikirie. Yesu anakuwa munjia karibu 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 karibu, haiko hata munjia batoto ya Mungu, anakuwa hapa nyuma ya nyumba. Yesu Kristo anakuya karibu sana. Na ndio maana kama mafundisho haya yanakuya juu ya kukutayarisha wewe bibi harusi. Weye bibi harusi. Na ndio maana hii mafundisho iko hapa, weye mama, weye baba, weye mtoto mwanamke na mwanaume, sikiliza. Hakuna kitu kia thamani kama wokovu, watoto ya Mungu. Okovu ni kitu kia thamani mu maisha ya mwanadamu. Okovu ni kitu kia thamani ulimwenguni mzima. Hakuna kitu kia lazima kama wokovu. Unapokosa wokovu dada, unakosa yote. Hata uangare modele gani, hata ukuwe na mapesa hai, hata ukuwe na nini, hata ukuwe na nini dada, uko bure. Uko bure. Lakini ukikosa yote na unakuwa na wokovu dada, weye uko mtoto wa ufalme, wewe uko mubarikiwa. Na ndio maana batoto ya Mungu, ba mama, tupende wokovu, tuwe na wokovu kamili, tuwe na wokovu wa kweli, hapana wokovu ya kwenda kukanisa. Tuwe na mahusiano na Yesu Kristo, tuwe na mahusiano na Yesu Kristo. Mbinguni haiko kwenda kukanisa. Mbinguni ni kuwa na mawasi, ni kukuwa na urafiki wako na Mungu, mahusiano yako weye na Mungu, karibu weye na Mungu. Njoo mbingu. Unapokuwa karibu na Mungu, unapokuwa rafiki wa Mungu, mbingu utaingia. Lakini usipokuwa na urafiki na Mungu karibu, hautamuona Mungu. Na ndio maana hapana kuwa na mazoea ya Sunday kwenda kukanisa. Hapana kuwa na mazoea every day naenda tu church, kila siku naenda kutoa chakumi, kila siku naenda kutoa sadaka, kila siku bananionaka naendaka kukanisa, sishindake kanisa. Batoto ya Mungu, Pastor asione kama mimi nashindaka kanisa, batu wasione kama mimi nashindaka kanisa. Ile haitakusaidia kitu, ile hautamuona Mungu. Ukitaka kumuona Mungu, jikaze, tafuta gisi ya kufanya urafiki weye na Mungu. Muwe barafiki, uwe karibu yake, naye awe karibu. Maana Mezali 8 anasema hivi, 17 anasema hivi, aseme ninawapenda wale wanipendao, na wakinitafuta kwa bidii wataniona. Kama unamtafuta Mungu kwa bidii utakuwa rafiki. Anasema ye peke katika neno lake, anasema utamuona ukimutafuta.
Kama batu abamuone Yesu Kristo mu maisha, ni jua bamutafute. Batoto ya Mungu, Yesu anapatikana ukimutafuta. Ni kweli na ni amina. Mie sikukuwaka na Yesu, batoto ya Mungu. Nilikuwa mama wa dunia. Sikukuwa na Yesu, nilikuwa mbali na Yesu sana. Lakini wakati nilimkaribia Yesu, wakati nilimpenda, naye akanipenda, nikamutafuta kwa bidii, batoto ya Mungu, nilimuona Yesu. Nikampata ndani ya maisha yangu. Ninatembea na Yesu, batoto ya Mungu. Ninalala na Yesu, batoto ya Mungu. Kwa maana nimemutafuta. Na weye umutafute. Umutafute. Amani na furaha yenye niko nayo ni maana niko na wokovu. Njo furaha yenye niko nayo, njo amani niko nayo, maana najua kama Yesu nimempata. Na unapompata Yesu unapata yote. Unapata magari, unapata manyumba, unapata kila kitu. Maana uko na mwenye iko mwenye vyote, ye mwenye unatafuta, njo ye njo mwenye vitu vyake vyote. Na ndio maana anasema katika neno lake, tafuteni kwanza ufalme wa mbinguni na mengine yote yatazidishiwa. Batoto ya Mungu, wokovu ni kitu kia lazima. Mama, tafuta wokovu wa kweli, hapana wokovu wa kawaida kawaida. Okovu wa kawaida kawaida naendaka tu kukanisa. Ba mama, ile maokovu ya kawaida kawaida, hii maokovu yenye batu biko nayo ya mazoea, ile haitakupeleka nafasi. Yesu anapokuja utabakia, utanyakuliwa naye. Na unapobakia kanisa likinyakuliwa, utapata shida sana, utateseka, utajutia hii muda yako. Na ndiyo maana magharibi ya leo Bwana anatoa sauti yake. Magharibi ya leo Bwana anasema mtafute angali anapatikana. Bwana angali anapatikana saa hii. Pengine atakuya asubuhi, pengine atakuya saa hii katika dakika moja, pengine ataanza kuya na niko hapa hapa, batoto ya Mungu. Na ndio maana nasema tuwe tayari kila saa na kila dakika. Ba mama, okovu ni ya lazima. Okovu ni ya lazima ba mama. Tutafute wokovu, tusizubashwe na vitu vya ulimwengu, tusidanganyiwe na mambo ya vitu wenye havina maana vya kuharibika. Anasema tusikitendee kazi chakula cha kuharibika, tusitesekee vitu vya kuharibika. Huku unaenda kukampani unapata dolari zako, unauza vitu vya kuharibika, unachoka, unasimama unachoka, unauza makeup, unauza maplante yenye inaharibika, kesho unatia mtrashe, kesho tena unaenda unauza ingine unatia mtrashe, unaenda tena kukazi unakimbia, unauza tena vya kuuza, unatia tena mtrashe, vina expire, vina expire. Batoto ya Mungu, wokovu haikwake ina expire. Wokovu ni milele na milele. Bwana anasema tusikitendee chakula kia kuharibika, tusikitendee kazi. Hapana kutendea kazi vitu vya kuharibika. Bile biko vina expire, vyote biko vinaenda mutrashe, hakuna venye vitakusaidia. Pesa zenye uko nazo hazitakusaidia uingie, manyumba zenye uko nazo hazitakusaidia muone Mungu, mapesa zenye uko nazo mu account hazitakusaidia muone Mungu. Bile vyote vinasaidia njo mwili, abisaidie roho. Vitu vyote vyenye tuko tunaona, machakula, manguo, magari, mavitu gani, vyote ni vya kusaidia hii mwili, lakini vya kusaidia materiele ya kusaidia nafsi yako ni kukuwa na wokovu wa kweli. Ni kukuwa na wokovu wa kweli, hapana wokovu ya regerege, maokovu za hivi hivi zenye hazikamilike. Uko saa vile hauko baridi, hauko moto, uko tu. Kuingia mbinguni ni neema. Mungu ye peke njo anajua vya mbinguni. Dada, utamkosa Mungu. Maana neno la Mungu linasema, anasema hivi, wenye nguvu ndio benye bataingia. Kama hauna nguvu hautaingia. Ndio gisi neno lake linasema. Anasema kama hauna nguvu hautaingia mbinguni, utateseka. Hautamuona Mungu kama haufanye nguvu uingie. Mei Bukristo ya hivi, Bukristo ya hivyo, Bukristo tu ya burebure nye hauna urafiki na Mungu. Hausikie presence ya Mungu ndani mwako, haumuone Yesu mu maisha yako, unamusikiliza tu, unamuona tu kumitandao, unamusikiliza tu Yesu anakuwaka, Bwana Yesu anaonekaniaka hapa, na wewe atakuonekania ukimutafuta. Jikaze uwe na wokovu wa kweli. Acha vitu vyote, tosha vitu vyote kuroho, mtie Yesu, mwambie shetani toka, Yesu ingia. Shetani toka ndani mwangu, Yesu ingia. Shetani toka kwa jina la Yesu, Yesu ingia. Yesu anasema unaposikia sauti yake Usifanye moyo wako kuwa mgumu. Unaposikia sauti ya Mungu, usifanye moyo wako mgumu, maana adhabu kubwa inakuya. Batoto ya Mungu itakuwa shemu kwako na kwangu tusiponyakuliwa kwa iko mvua inakuya. Ukingoya kunyakuliwa ya pili, utasaga, itakuwa kilio na kusaga meno. Utalia kilio kinaisha, kisha unaanza saga meno. Utajuta yote uliyofanya hapa kudunia kudakika moya hii. Utasahau kama ulivalaka mzuri, utasahau kama ulitembeleaka gari ya mzuri, kwa maana siku zinaenda, aseme busiku bunaingia, busiku buko bunaingia sana, mchana unakaribia. Njoo muda huyu ungali unapumua. Biblia inasema wokovu ni leo. Hapana kudharau wokovu, watoto ya Mungu. Mama, hapana kudharau wokovu. Mama, kamata wokovu, waka moto, waka moto, ukuna umake sure unayua, unaenda kukazi, unaenda wapi, unafanya vyote uko mumafiga, uko unapiga, unaenda wapi, kuwa unajua uko na Yesu. Hivi Yesu akinikuta mumu shope nitaenda naye? Hivi Yesu akinikuta mumu kitanda mimi nalala nitaenda naye? Hivi Yesu akinikuta hapa kwenye niko nafundisha nitaenda naye? Hivi Yesu akinikuta mkampani niko natumika nitaenda naye? Maana nasema itakuwa kama wakati wa Nuhu, kila kitu kyote kitakuwa shwari, kila kitu kitakuwa kiko kinatumika sawa, itakuwa ni kufumba na kufumbua. Anasema itakuwa ni kufumba na kufumbua. Sasa mama, tafuta wokovu wa kweli mbele ya wakati. Usikuje kulia na kusaga meno ukapoteza hii neema huku unasikiliza hapa kwa mitandao. Kuwa makini, Yesu Kristo anakuwa mlangoni hapa. Acha kufanya madistraction mama. Acha kwenda kuma TikTok asubuhi mpaka magharibi. Usikipata information ya kanisa linanyakuliwa kwa ile telefone yako. Ba mama, tuwe makini, tuache kuangalia mamuve zenye hazina maana. Ulishajua mamuve zote, majina ya mamuve zote za kuogopesha, za mabulozi zote, za Nigeria zote ziko mkichwa yako. Zile hazitakusaidia, ziko zinakushusha kiroho. Hautamuona Mungu na hautaenda na Mungu. Wakati uko busy na mambo ya ulimwengu, wakati uko busy na telefoni 2 hours, Bwana anasikia bwivu. Unapokamata simu saa 2, saa 3 uko naangalia hivi, Bwana anasikia bwivu. Atakuya na uko kusimu hivi, dada, ole wako. Ole wako, Yesu akukute ku telefoni. Ole wako mama, Yesu akukute ku TikTok. Ole wako mama, Bwana akukute ku Facebook. Ole wako, ole wako, ole wako, ole wako, ole wako, ole wangu. Tuwe na wokovu wa kweli. Kukuwa na wokovu enye hauna Yesu, unaokoka juu ya nini? Juu ya nini unasema unampenda Mungu? Why unasema unampenda Mungu? Why unamsema unampenda Mungu? Afadhali usijiite hata Mkristo. Afadhali ujiikalie yako, ufanye yako zambi ya mzuri ya kutakata, utoke stari, ukuwe na mavyu ya mingi, waseme alivula manguo, alikuwa hivi, ufanye zambi ya mzuri kuliko unasema unampenda Mungu kisha kesho ule ule Mungu mulisema unampenda anakutupa mumoto. Hautajuta na kuregrete. Ule ule Yesu unasema mkinywa yako aseme ninampenda Yesu, ninampenda Mungu, ninampenda Yesu. Kisha ule ule Mungu mulikuwa unasema unampenda anakutupa mumoto wa milele. Utasema nini? Ni afadhali ujue kama unampenda kweli kweli. Amena. Amena. Tuache Bukristo ya buvivu, tuache Bukristo ya mkinywa. Bukristo butuonekane yako, Bukristo butufanane. To make sure tuko na Yesu Kristo ndani mwetu. To make sure Yesu anapokuja akinyakua kanisa, mwaiko mvua inakuya hapa kesho, usikose. Yesu anakuwa karibu sana, tuwe makini batoto ya Mungu. Tunaenda kusikiliza neno letu juu ya ndoa. Mafundisho yangu leo, siku ya leo ni ya ndoa. Baba nisaidie nisikawie. Mafundisho yangu ya siku ya leo ni ya ndoa. Ndoa ya baba na mama. Leo ninataka kusema juu ya baba na mama, batoto ya Mungu. Niko naona siku ya leo mandoa zinafanya nini? Mandoa zinaharibika sana.
Ndoa zinaharibika, ndoa zinavunjika sana. Mbo, tangu nilifika hapa Marekani, mandoa zenye mimi najua zenye nilikutanaka za mingi zilishabomoka. Na ndio maana kama nasisitiza sana, hata Bwana nimemwambia Bwana, kesho nataka niende mtandaoni, papa nifundishe nini? Nipe mafundisho ya kufundisha baba, mie sina mafundisho yenye nitafundisha kesho. Hii mafundisho niliipewa ya kusema juu ya mama na baba. Batoto ya Mungu, nawaza kichwa ya neno niliandika pale, mwanaume mwenye anapasha kuheshimiwa ni mwanaume gani? Mwanaume mwenye tunapasha kutii ni mwanaume gani? Hapa niko nasema juu ya baba. Na kama niko nasema juu ya baba, baba na mama, tuwe makini. Yesu anakuja kulichukua kanisa, tusibakie. Njo lengo yenye mimi naleta hapa, silete baraka, silete utabarikiwa, silete manyumba, magari, naleta okovu ikufikie. Na kuya na neno la Mungu liweze kukutakasa, liweze kukusukula ili uweze kumuona Mungu, ujue unafanya nini. Hapa tuko na maneno mbili yenye ninaleta hapa ya mtu kukoseshewa mbingu na mtu mwingine. Batu bengi batakosa mbingu, mandoa mengi yatakosa mbingu. Kuko baba atakosesha mke wake kuingia mbinguni, na kuko mama atamkosesha mume wake kuingia mbinguni. Kuko batoto batakosesha bazazi yabo habatamuona Mungu. Ulimtumikia miaka na miaka Mungu, mama, ulimtumikia miaka ya mingi, unamtumikia Mungu, unampenda, uko na Yesu, uko na wokovu, unajitahidi kumtafuta Yesu. Lakini siku ya mwisho unakuya kosa ile mbingu yenye ulikuwa unatumikia. Juu ya nini? Juu kuko mtu karibu yako mwenye alikukosesha. Anaweza kuwa ni mke wako, anaweza kuwa ni mume wako, anaweza kuwa ni jirani yako, anaweza kuwa ni rafiki yako, anaweza kuwa ni watoto yako, anaweza kuwa ni wazazi yako, banaweza kukukosesha. Batoto ya Mungu, hiki kitu cha kukoseshana, hiki kitu uwe nakyo makini. Unapoolewa, jua ndoa yenye uko nayo. Unapoolewa, jua batoto wenye unazala ni batoto gani, bwana yako ni mtu gani, bibi yako ni mtu gani. Maana yake batoto ya Mungu, kuko batu batakosesha batu bengine kuingia. Usiwaze batu bengi bataenda jehanamu juu walifanya zambi. Kuko batu benye bataenda jehanamu juu batu bengine balibakosesha. Mtu mwingine anakukosesha, mume wako anakukosesha, batoto yako banakukosesha, bajirani yako banakukosesha. Tuwe makini sana na mambo ya kukoseshana. Hapa leo nilikuwa nataka niongelee juu ya mandoa ziko zinavunjika. Mandoa ziko zinavunjika na masababu ya mingi sana. Leo nitaongea juu ya sababu moja tu. Ziko zinavunjika na masababu mingi sana. Leo ninataka kuona baba na mama, surtout na kazi hapa Marekani, Kanada, Australia, mabulaya yote. Ndio yenye nataka kukazia hapa juu ya maisha ya Bulaya yenye tulikia kukutana huku. Makazi ya huku Bulaya tulikia kuikutana, mama anatumika, baba anatumika. Na wakati mama anatumika na baba anatumika, biko na batoto. Bale batoto mama iko anazala batoto 5, 6, 7, 8 mpaka batoto 10 ba mama biko banazala mu manyumba. Ule mama mwenye iko anazala iko anaenda kukazi. Ule baba mwenye iko pale naye na batoto naye baba iko anaenda kukazi. Mwa wale wawili nani atachunga batoto? Nani atachunga batoto? Niko naona zingine ndoa, mama anaenda asubuhi, baba anaenda usiku. Mwana anaenda asubuhi, mwingine anabakia na batoto. Mwingine anaenda magharibi, mwingine anabakia analala na batoto munyumba. Ndio maisha ya hapa kwenye tulikuyaka. Sasa kuko wengine unakia kukutana mama anaenda kukazi, baba naye anaenda kukazi. Bote wanaenda shift hii moya. Batoto banabakia munyumba bo peke biko banajilea. Wakati bale batoto bo peke banajilea munyumba, bale batoto banapata mambo mengi, maksida zinakuwa mingi sana kwa batoto. Na ile maksida inapofanyika vile, jua weye mama na weye baba hamutamuona Mungu. Kwa maana bale batoto hamukubalia katika njia mpasayo Bwana. Mulilea bale batoto mukabatupilia, hamukulea bale batoto sawa sawa.
Wakati baba na mama munaenda kukazi shifti moya, munategemea bale batoto, mwenye atalea bale batoto ni banani? Tena unakuya kukutana batoto hakuna mwenye anaweza kulea mwingine, batoto banatupiliwa munyumba, banafungiwa munyumba. Munataka nani alee bale batoto? Unakia kukutana mama anaenda mukazi, anatumika saa 8, saa 10 mukazi, me batoto alibaacha tangu asubuhi saa 10 haiko na batoto. Mama akitoka kule kukazi anakuya anachoka. Baba naye anatoka kukazi, banatokea shifti hii moya, banatumika shifti moya. Wakati mama anafika munyumba, anatoka kutumika kazi kule saa 10, anafika munyumba, anaanza tena ingine kazi munyumba. Batoto batakula nini? Baba atakula nini? Baba pale pale yeye anafanya nini? Anaingia mudushe, anakoga, anaikala na telefone yake. Wakati baba anaikala na telefone yake, anaanza kuangalia bazalendo. Mama kule iko mkampani ya pili, aangalie batoto batakula nini, batoto batanawa aye, batoto papa batamfanyia chakula aye, akutane nyumba iko desordre. Mama anatumika kazi mbili, ya kampani na kazi ya munyumba. Ule baba hatasema mke wangu alikuwa mukazi na mie niko mukazi. Ule baba anakatala kusaidia ule mama kazi. Tulikuwa mukazi sie bote, mama fanya hivi na mimi nifanye hivi, angalia watoto na mimi nitie mboga kumoto. Unataka kuniambia kama papa akisaidia mke wake kutia mboga kumoto wala kutengeneza vitu vingine na mama iko mvingine pale, ile upendo haitadumu munyumba? Upendo itadumu munyumba. Lakini unakia kukutana mtu moya njo mwenye anatiliwa mizigo yote munyumba. Papa yeye ni mwanaume, hawezi fanya chochote. Ye kazi yake akitoka mukazi, yeye njo anachoka. Ule mama yeye hachoke. Bamama bachokake, ebo bachokake, bapapa njo banachokaka. Unakia kutana papa migulu juu ya meza, anaikala na telefone yake nachoka, alishavala sengle, alishatosha na vilato, naikala nachoka. Yeye anachoka, bamuletee, niletee hiki, niletee hiki. Ule mama alikuwa naye kula alitumika saa 8. Mama akifika, batoto banaanza kumupandia, banaanza kumulilia, anataka afanye hiki, mama anachanganyikiwa. Unakia kukutana ile situation ya hiyo ndoa, ndoa inafanya nini? Mapendo inaenda inashuka. Unakia kukutana mama aisha sirika, mama aisha vimbana wapata hapa, hana tena furaha. Na ndio maana ba mama, batoto yetu kwanza niseme batoto yetu benye biko wanaolewa, aba banaume ba Kiafrika ni banaume benye abayuwake kusaidia babibi yabo. Banaume ba Afrika ni banaume moya ba ajabu sana, habajuwake mapenzi ya kusaidia babibi yabo, banatembea na mamila sana. Mie bakiniona niko nasongea mwanamke bakwetu wa familia yangu banikutane niko nasaidia bibi yangu, atasema mwanamke alishanivala kabisa, huyu mwanamke alishanizoea kabisa, huyu mwanamke alishanigandamiza. Ndio nakutana papa anavimba kukiti, hawezi saidia mke wake. Juu ya nini? Anaogopa mama yake na badada yake na majirani basiseme iko anasaidia mke wake, batasema ule mwanamke alishamfanya nini, alishamgandamiza ule mwanamke, alishamtia kwa madawa, ndio maana iko anamsaidia. Hiyo ni mamila ya Baafrika. Na ndio maana batoto yetu mwe benye muko munaenda kuolewa, hapana kutafuta mwanaume Mwafrika. We mwenyewe ulishaolewa dada, we mwenyewe hauyaolewa, ungali unatafuta bunyumba, unatafuta ndoa. Hapana kuolewa na mwanaume anaitwa Mwafrika. Oh, Baafrika ndio wanaume bazuri. Baafrika ni wanaume bazuri wakati ungali unatakata, ungali unaangara, ungali na shepu. Unajua kisi wanaume ba Kiafrika wanapendaka mashepu. Banaume ba Kiafrika banapendaka banamuke benye biko na mashepu, banamuke benye banayala. Wakati zile shepu zako zitayongoka, zinaporomoka juu ya kuzala, ule bwana hata kupenda tena, atatafuta bengine ba mashepu. Na ndiyo maana hapana kusema nitaolewa tu na kabila yetu, nitaolewa tu na makabila yetu. Babembe ase nitaolewa tu na Babembe, Barega nitaolewa na Barega, Barundi ase nitaolewa tu na wakwetu Murundi, Ba Nigeria ase nitaolewa na wakwetu tu mu Nigeria. Kila mtu anapenda olewe na kabila yake. Ngoja nikushauri mtoto wangu, wewe mwenyewe unatarajia ndoa kesho. Hapana kuolewa na kabila yako, ibakie mwakili yako kusema mpaka niolewe na kabila yangu. Hapana, usitafute mwanaume wa kabila yako, tafuta mwanaume Mkristo, tafuta mwanaume mwenye anamcha Mungu.
Tafuta mwanaume mwenye anamjua Mungu, akuwe Muamerika, akuwe Mushinwa, akuwe kabila yoyote, lakini awe anamuogopa Mungu. Mwanaume mwenye anamuogopa Mungu, ule njo mwanaume, hapana kabila. Hapana kabila yetu, hapana kabila ya bale, hapana. Mwanaume mzuri ni mwanaume mwenye anamuogopa Mungu. Maana mwanaume mwanamuogopa Mungu ana iko na andiko mkichwa ya kuyua, ya kusema huyu ni mifupa ya mifupa yangu, mwanamke ni mke wangu, ni nyama ya nyama yangu. Ule mwanaume anajua hiyo maandiko. Lakini ukienda kuolewa tu bwana ni handsome, juu mwanaume tu ni mzuri, juu mwanaume iko tu na pesa, kesho utalia. Na njoo maana mandoa za watoto yetu leo zinabomoka. Njoo maana mandoa zinabomoka. Tafuta kabila ni kabila, lakini awe anamuogopa Mungu, awe Mkristo. Hapana hii mabitu yetulisha kwa na vya kwetu kwa Afrika. Aliolewa na mtoto wa nani? Aliolewa na kabila ya nani? Aliolewa na nani na nani? Aliolewa na nani na nani? Na njoki si manyumba yote watoto biko wanaolewa bwa banaikala mu manyumba biko wanarudia ku manyumba zabo. Mariage ni miezi 6. Bakikawia ni mwezi moya biko wanarudia bangali vile vile banaachana kabisa. Juu ya nini? Balifata materieri, baliangalia nje. Baliangalia nje, habakuangalia ndani muko nini. Hapana kuolewa na mwanaume wowote mwenye amchi Mungu dada. Wewe mwenyewe huyaolewa, lakini wewe mwenyewe ulishaangukia kule kwa ule mpagani. Kaza sasa mishipa gisi utaikala na ule bwana. Hata Biblia inasema ase mtu anayeamini na asiyeamini mapatano iko wapi? Mtu mwenye anaamini na mwenye aamini, mtu mwenye anaokoka na mwenye aokoke, habana mapatano. Habana mapatano. Mpagani na Mkristo habana mapatano. Na ndio maana mtoto wangu nakushauri magharibi ya leo, tafuta mwanaume mwenye anamuogopa Mungu. Hapana kwenda kutafuta mwanaume mwenye anaendaka kukanisa. Kwa maana kuko wenye biko wanaenda kukanisa kutafuta wanamuke na habana Yesu ndani mwao, habana hofu ya Mungu, habana boga ya Mungu. Nasema sio mwanaume mwanaendaka kukanisa, sio mwanaume mwenye anapigaka madrumu mukanisa, sio mwanaume mwenye anaimbaka mukanisa, mwanaume mwenye anamuogopa Mungu. Ukimpata huyo unapata mwanaume, ukipata huyo unapata mwanaume mwenye anamuogopa Mungu. Asikuogope weye mama, maana ule mwanaume mwanamuogopa Mungu hata kuacha usumbuke we peke na watoto. Mwanaume mwanamuogopa Mungu hata kuacha we peke watoto bakulilia usiku. Mwanaume mwanamuogopa Mungu ataona unatoka kukazi, anasema bibi yangu naye atakamata hiki na mimi nakamata hiki, bibi yangu kamata hiki, kamata hiki na mimi nakusaidia hivi. Utaona mapenzi, utafurahia ndoa na ile ndoa haitavunjika, maana ule ni kichwa ya nyumba. Tena kichwa ya Mungu, kichwa ya nyumba inaokoka. Kichwa ya Mungu, ile kichwa ya nyumba iko na sheria za Mungu ndani mwake, anamuogopa Mungu, anakuwa kichwa cha nyumba. Amen. Amen, amen. Ndio maana nakia kusikia aseme sie ba mama habiko banati waume zao. Aseme haumutii mwanaume. Mwanaume gani mwenye anastahili kuheshimiwa na mwanaume gani mwanapasha kutii? Banaume banalia sana, ba mama abatutii. Ba mama ba papa banalia sana, banamuke habana adabu. Banamuke habana adabu, banamuke abatutii. Papa ngo nikwambie, hapana kulia seme mwanamke akutii, haiwezekane. Ngo nibambie, Mungu kama alisema mwanamke umutii mume wako, na Mungu akasema weye mwanaume umpende mke wako, maana yeye ni kiungo chako. Unasikia? Bwana alisema sie tuwatii waume zetu. Me ule mwanaume anipende mie, maana mimi ni kiungo chake. Mie niko mkono wake, niko mguu wake, niko msaidizi wake, niko wake, anipende. Sasa wakati yenye mwanaume hakupendi, anataka umutii, na ni vitu vyenye haviwezekane. Haviwezekane papa, huku natafuta bakutii, lakini weye aoneshe upendo kwa huyu mwenye Mungu alikwambiaka mpende. Penda mke wako, utaona utiifu. Maana mwanamke kukutii haiko by force.
Haiko kwa nguvu mwanamke atakutii. Mwanamke hawezi kukutii kwa nguvu. Hauwezi kumforce, hey, au niheshimu, unapaswa kuniheshimu. Aujue kama mimi njo mwenye, mimi njo baba mwa hii nyumba, mimi njo kichwa hii nyumba. Wakati papa unaanza kusema mimi njo kichwa hii nyumba, jua papa umeshindwa, umefeli. Hapana kulalamika sema mwanamke hakutii. Kitu kenye utafanya papa, weye uko kichwa cha nyumba. Mpende ule mama kama gisi maandiko yanasema, umupende. Uone gisi ile utiifu itakuya bila weye kuilomba, bila weye kuisema, mwanamke atakutii. Kama unaona banamuke bengi abati baume zabo, ni kwa maana banakosa upendo kwa bwana yabo. Unakia kukutana mwanamke njo anakuwa mwanamke mwanaume munyumba. Kisha papa huku unalalamika, aseme bwana yangu, bibi yangu akwake na heshima tena. Akitoka asubuhi anakuya magharibi, anakuyaka saa anataka, anafanyaka hivi. Kila mtu mwanaume unakuwa unasema sema mwanamke, unakuwa unalaumu laumu, unalaumu laumu papa, aupashe kulaumu ule mama. Ukianza kulaumu mwanamke akusikie, papa umeshindwa. Bwana alisema wewe njo kichwa cha nyumba, wewe njo direction ya ile nyumba. Aye ule mama anakushinda. Aye ule mama anakushinda, maana yake hauko mwanaume. Na ndio maana mwanaume haiko pantalo. Mwanaume haiko pantalo. Kukua mwanaume, kukua na hii sex ya mwanaume, wala kukua mwanaume kama jinsi mama yako anakuzalaka. Alizala mtoto gani? Alizala mtoto mwanaume. Kama anazala mtoto mwanaume, ule mtoto yuko capable ya kulea nyumba, manake yeye ni mwanaume tu. Lakini mwanaume wake abumamwanishe kama yeye ni kichwa cha nyumba. Kuko banaume banavala pantalo, lakini habiko ba responsable mu manyumba, habastahili kupewa hiyo heshima. Amen, amen, watoto ya Mungu. Niko nasema juu ya baba kusaidia. Wakati nilimwambia Bwana usiku, nikamwambia Bwana, ninataka mafundisho papa. Kesho nitakuwa na mafundisho papa, nifundishe nini? Hiki kitu Bwana alinipatia yake usiku nikifundishe. Nilimuona mama wakati nililomba ile mafundisho batoto ya Mungu. Nikaona mama anazala. Nikamwona ule mama alikuwa mzazi, bakaniletea ule mama anaikala kukitanda, alishazala, iko munyumba yake, alishatoka ku maternite. Kisha nikamuona bwana yake anakuya, anaanza kumsaidia. Bwana yake anaanza kumsaidia ule mtoto, bwana yake anaanza fanya fanya makazi munyumba, bwana yake anaanza gusagusa, bibi anaikala na mtoto, iko na munyonyesha. Kisha saa kidogo nikamwona ule bwana anakamata tena ule mtoto, anaambia mama apumuzike. Pale pale nilikuwa pale mie nikaanza kumwambia ule mama, nikamwambia mama, huyu bwana wa hivi huyu, usimwache huyu bwana. Ukiona uko na bwana mwenye anakusaidia, ukiona bwana mwenye anajua uchungu wako, ukiona uko na bwana mwenye anajua kama bibi yangu anachoka, bibi yangu anapasha sasa pumuzika, ule usimuache ule bwana mama. Ukiona ule bwana mwenye anajua se bibi yangu iko na homa, bibi yangu anagonjwa, bibi yangu alikuwa kukazi anachoka, bibi yangu alitoka ku maternite na mimi napasha fanya sasa kazi nimutilie chakula kumeza, usimuache ule bwana. Hii ni mafundisho yenye Bwana amenipatia jana wakati nilikuwa namuomba. Nikamuomba Bwana, nikamwambia Bwana, kesho nitaenda kwa mafundisho, nitafundisha mama papa, lakini sina neno. Nifundishe nini? Hii maneno yenye nakwambia hapa ni maneno yenye Bwana amenipatia ili niweze kukuletea watoto ya Mungu. Na ndio maana nawaambiaka kama tunakuya hapa, hatukuyake tu juu tunawaza. Tunamuomba Bwana. Neno gani litafaa mandoa? Neno gani litafaa? Amen. Na ndio maana hapana kupenda kuolewa na mwanaume wa kabila yako. Olewa na mwanaume mwenye anakupenda. Na nani mwenye atakupenda? Mwenye atakupenda ni mpaka mwenye anamuogopa Mungu. Mwanaume mwenye amuogope Mungu hawezi kukupenda. Mwanaume mwenye amuogope Mungu hawezi kukupenda. Akikupenda anakupenda ya intere, anakupenda juu anaona ungali na shepu, anakupenda kwa maana anaona sura yako ingali na nyoroka. Haiyakuwa sasa ya mama aliniona hapa. Sura yako ingali na nyoroka, ingali ya bubebe. Haiyakuwa sasa yangu hapa ilishachoka. Lakini wakati kasura kako kangali kana nyoroka, unajiangalia mkio, Bwana atakuonesha mapendo. Anakuona ungali mwili yako ingali nasimama, maziba yako ingali nasimama.
Anaona mwili yako ukisimama, mwanamke anajaa. Ule mwanaume atakuonesha upendo wa feki, upendo wa unafiki. Mwanaume mzuri anakupenda hata kama umelishaporomoka modele gani, hata kama sura yako ilishakuwa modele gani, ule bwana atakupenda, maana anamuogopa Mungu. Maandiko yamejaa ndani mwake. Banaume wanalalamika, bibi yangu anakuwa shindikana, bibi yangu anakuwa hivi, bibi yangu anaenda kukanisa rudi yake, bibi yangu anakuwa anaenda kwa manabii wa uongo. Bibi yako kule kwenye kwa anaenda, uko wapi kwenye bibi yako anaanza kukuharibikia? Papa, wewe ndio kichwa ya nyumba. Bibi yako iko anaenda kukanisa ye peke, hauende na bibi yako kukanisa. Saba na kwa banamshambika mimba kule nyaiko yako papa, ulikuwa wapi? Bibi yako iko anaenda kutafuta kule, anajiletea nguo ya kuvala ye peke, anajuzia sipere. Bibi iko anavala nguo, anauza nguo yake, anashonesha. Papa, ujue hata na mwenye alishonea bibi yako, aujue na mwenye alimuuzia ile nguo. Bibi iko anakuya analeta masaka me munyumba, analeta machakula munyumba, anauza vitu munyumba. Weye papa unasema niko tu mwanaume. Kisha kesho unaanza kulalamika, bibi yangu ni malaya, bibi yangu hivi na hivi, bibi yangu haiko ananitii tena. Papa, uko wapi kwa kusema bibi yako hawezi kuharibika vile? Ungekuwa na upendo wa bibi yako, ungekuwa responsable, bibi yako hawezi kukushinda. Ulimuima ukuko fasi kwenye ulitoa upendo, ukamwacha afanye byake ye peke, na ndio maana ule mama anafanya benye anataka, anaprofite kwa maana weye ulishakuwa mwanaume wa kuikala, hawezi tena kuangalia familia yako. Unalalamika vile vile juu ya batoto, batoto yangu banakuwa bashindikana, batoto yangu banakuwa hivi. Papa, hauangalie familia yako, hauangalie nyumba yako. Tusome kwanza neno, nishasema maneno mengi, siyasoma neno la Mungu. Tusome katika kitabu cha Timoteo, tusikie Bwana anasema nini juu ya bapapa benye abiko banangalia mafamilia zabo. Kazi yao ni kulalamika lalamika tu na kusema aseme babibi yetu habatuti, babibi yetu wanakuwa bashindikana, na ndio maana ndoa zinavunjika za mingi. Ndoa zinavunjika za mingi ni juu ya nini? Ni juu ya irresponsable ya bapapa. Haumpendi bibi yako, haupendi kumsaidia mke wako. Amen. Haupendi kusaidia bibi yako, na ndio maana bibi yako iko anafanya venye anataka, na mwisho anakuletea watoto wenye abiko wako, anakuletea mamimba zenye aziko zako. Papa, mpende bibi yako, penda familia yako, jali familia yako, wende kukazi kutumika huku unatafutia familia yako. Wakati unabaacha lese ale batoto unabalalamikia, batoto wanakuwa bashindikana. Papa, franga yako batoto yako abaionake, hauemelee batoto, hauzie batoto manguo, haubapatie mabezo yabo, batoto nabo banaanza kujitafutia. Na wakati banaanza kujitafutia, papa, ujue kama upendo kwa bale batoto hautaiona, heshima kwa bale batoto hautaiona. Tusome hapa tusikie gisi Bwana anasema katika kitabu cha Timotheo. Amen. Amen. Nasoma katika kitabu cha Timotheo, Timotheo sura ya 3 na mstari wa kwanza, usikie gisi Mungu anasema juu ya bababa. Ni neno la kuaminiwa mtu, nasoma kwa jina la Yesu Kristo. Ni neno la kuaminiwa, mtu akitaka kazi ya askofu atamani kazi njema, basi imempasa askofu awe mtu asiyelaumika, mume wa mke mmoja, mwenye kiasi na busara, mtu wa utaratibu, mkarimu, ajuaye kufundisha, asiwe mtu wa kulewa, asiye mzalimu, bali awe mpole, asiwe mbishi, wala asiwe mwenye kupenda fedha, mwenye kuisimamia nyumba yake vema, ajuaye kutiisha watoto katika ustahivu. Munasikia mcha Mungu hapo? Baba iko anasema hapa, Mungu iko anasema juu ya mwanaume mtakatifu, mwanaume mwenye anamtumikia Mungu, mwanaume mwanamwogopa Mungu, awe mume wa mke umoja, mwenye anajua kutiisha batoto, mwenye haiko mkali sana, mwenye hakunywake pombe, mwanaume mwenye anajua kufundisha nyumba yake, mwanaume mwenye anajua kuchunga nyumba yake. Unasikia gisi Bwana anasema hivi, aseme Mwenye kupenda fedha, mwenye kusimamia nyumba yake vema, ajuaye kutiisha watoto wake. Baba Bwana anasema mwanaume, abakusema mwanamke hapa. Mwanaume ajue kutiisha nyumba yake, mwanaume ajue kukamata nyumba yake, awe mwenye anajua kuisimamia nyumba yake, anasimamia watoto yake, anasimamia mume wake, mke wake, anajua kufundisha watoto neno la Mungu. Anajua mwanaume mwenye anajua kuleta mapato, kuhangaika juu ya watoto yake bakule. Mwanaume mwenye anahangaika juu ya bibi yake akule avale. Mwanaume mwenye anajua kusaidia bibi yake, huyo ni mwanaume gani? Hawezi kuwa mwanaume mwingine, ni mwanaume mwenye anamuogopa Mungu tu. Ndiyo maana mama, hapana kulalamika kusema aseme bwana yangu hanisaidi yake, bwana yangu anisaidi yake, niko nateseka mie na peke na watoto, mtoto analia usiku, papa nisaidie, niko natoka kukazi nateseka mie peke. Bwana yako ni mpagani, bwana yako hamjue Mungu, bwana yako ni mpagani mama, hamjue Mungu. Unataka kusaidie nini? Bwana yako hajue neno la Mungu, bwana yako hamuogope Mungu, bwana yako hana wokovu, unataka kusaidie nini? Hata kusaidia kama unajua weye unaokoka mama, unajua unaokoka, bwana yako haokoke, ule ni msalaba wako, usimuangalie ako. Njo shauri inaweza kukuletea mama. Hautaachana na bwana yako jua na haokoke, utabakia na bwana yako, lakini kumbuka wewe unaokoka, mwanaume wako haokoke. Siku bwana yako atamjua Mungu na kuokoka, atakusaidia, atajua mchoko yako, atajua kulia yako, atajua kenye unakosa na kenye hauna. Lakini wakati mwanaume wako angali mpagani, dada, hapana kulalamika. Kenye nitakushauria, tunakuwa siku za mwisho, kuwa makini, kuwa makini sana, usikose mbingu juu ya ule bwana yako, usikose mbingu juu ya ule bibi yako, kwa maana tunakuwa saa ya mwisho, tunakuwa saa ya kuwa makini. Bwana anasema uwe makini sana, usikose mbingu. Mtu wowote asikukoseshe iyi mbingu. Okovu ni ya lazima, usikose mbingu juu ya mtu hata umoya. Bamama, niko nabambia, kama Bwana amenipa haya masomo siku ya leo, anataka mama umoya asikilize hii sauti. Usikose mbingu juu ya bwana yako. Sikiliza gisi Bwana anasema katika kitabu cha Luka, kitabu cha Luka 17. Sikia gisi Bwana anasema hapa tena. Hange na mambo ya kukoseshana. Ndio maana niko naleta haya mafundisho hapa, na yaleta hapa sio kwa faida yoyote, ni kwa juu yeye mama bibi harusi, usikose mbingu. Afadhali ukose vitu vyote, usimukose Mungu. Amena. Nasoma katika kitabu cha Luka, Luka sura ya 17 na mstari wake wa pili. Sikiliza, ingemfaa. Naanzia wapi? Akawaambia wanafunzi wake, sikiliza gisi Bwana anasema, akawaambia wanafunzi wake, vikwazo havina budi kuja, lakini ole wake mtu yule ambaye vinakuja kwa sababu yake. Ingemfaa zaidi mtu huyo jiwe la kusagia lifungwe shingoni mwake akatupwe baharini, kuliko kumkosesha mmoja wapo wa wadogo hawa. Ba mama, munasikiliza? Hata Mungu anaogopa, hata Mungu anaogopa. Sikiliza hili neno la Bwana anasema hapa. Hata Bwana anaogopa, anakwambia mama, kuwa makini, mtu asikukoseshe. Mama, kuwa makini. Papa, kuwa makini, mtu asikukoseshe. Si unasikia gisi Bwana anasema hapa? Bwana anasema nini hapa? Ole wake mtu yule ambaye inakuja kwa sababu yake. Ingemfaa zaidi mtu huyo jiwe la kusagia lifungwe shingoni mwake akatupwe baharini, kuliko kumkosesha umojawapo wa wadogo hawa. Kuliko kumkosesha, ni afadhali mtu mwenye atakukosesha afungwe jiwe mshingo na kutupwa baharini. Kama Bwana anasema vile, mama auogope, papa hauogope. Mtu wowote akukoseshe mama, ukose ufalme wako wa milele. Aseme tu juu uliolewaka, aseme tu juu ulizala batoto. Dada, mama yako mzazi asikukoseshe, batoto yako basikukoseshe, Mume wako asikukoseshe, mke wako asikukoseshe, dada yako asikukoseshe, rafiki yako asikukoseshe. Kamata wokovu wako, kamata wokovu wako. Kama Bwana anasisitiza maneno haya, anasema ole wake, njoo kisa anasema hapa, ole wake mtu yule ambaye vinakuja kwa sababu yake. Ole wake atakayekosesha mtu mwingine. Mama, kuwa makini, heshimu mume wako. Kama mume wako anaokoka, hapana kumkosesha mume wako akose mbingu juu yako, kwa maana Bwana anasema ole wako vikwazo vikitoka kwako, hiyo ndoa yako inavunjika juu yako mama. Leo ndoa inavunjika juu ya mume wako, ndoa inavunjika juu yako. Ole wake, Biblia inasema ole wake mtu yule ambaye vitakuja kwa sababu yake. Ole wake ule mtu mwenye atakosesha mtu mwingine. Na ndiyo maana mama, kama Bwana anasema hii neno, tuwe makini. Tunaishi na bapapa, tunaishi na batoto, tunaishi na bazazi, tunaishi na majirani, tunaishi na marafiki. Angalia ile societe yote iko karibu yako. Angalia hata mtu mmoja, usimupe nafasi. Usimruhusu hata mtu mmoja aweze kukukosesha. Maana Yesu anakuja na mawingu. Yesu anakuja kulichukua kanisa lake. Dada, itakuwa shemu kubakia ni kilio na kusaga meno. Unaporate konvoi inakuya. Unaporate konvoi inakuya, itakuwa ni shemu. Utasema ni afadhali nisingezaliwaka, ni afadhali mimba mama alibebaka ingelitoka kuliko nione haya mambo yenye inataka kuya hapa kudunia saa hii. Kuko machungu yanataka kuujulia ulimwengu saa hii. Kuko mambo ya ajabu yanataka kukulia ulimwengu dada, kwa kila roho yenye itabakia kanisa likishanyakuliwa. Na ndio maana mafundisho kama yanakuya hapa, Bwana anasema kuwa makini, kuwa makini, mtu wowote asikukoseshe. Kuwa makini, usikoseshe hata mtu mmoja. Utaenda kuingia katika ziwa la moto. Bwana anasema ni heri wakufunge jiwe kushingo, utupwe baharini, ukimkosesha hata mtu mwa kuingia. Tuwe makini, tujichunge sana. Sikia gisi tena Bwana anasema katika kitabu cha Mathayo. Nitasoma tena katika kitabu cha Mathayo, Mathayo sura ya 5. Mathayo sura ya 5 na mstari wake wa 29. Tuwe makini sana, Yesu anakuja, ni wakati wa kujichunguza, wakati wa kuangalia maisha yetu ili tusiweze kubakia. Kama uko busy na vitu vingine, itakuwa shemu kwako, kwa maana saa hii unapasha kuwa busy tu na kuangalia maisha yako, okovu yako, nafsi yako inaenda aye, ukaribu wewe na Mungu uko aye. Njo vitu ya kuangalia saa hii. Hapana kuangalia manyumba, hapana kuangalia mabusiness, hapana kuangalia kesho watoto yangu watalalaka mnyumba ya watu, ndajenga wapi, ndafanya nini, bila havina maana. Utaijenga na utailala amo. Utajengea watoto yako hawatailala amo, na bakilala amo na bana Yesu ni bure. Angalia nafsi yako, endelea kujichunguza. Sikia gisi Bwana anasema hapa. Mathayo 5:29 anasema hivi: jicho lako la kulia likikukosesha lingowe, ulitupe mbali nawe, kwa maana ya kufaa kiungo chako kimoja kipotee kuliko mwili wako wote utupwe katika jehanamu. Na mkono wako wa kulia ukikukosesha ukate uutupe mbali nawe, kwa maana ya kufaa kiungo chako kimoja kipotee kuliko mwili wako wote kutupwa katika jehanamu. Munasikia Bwana angala anasisitiza ile neno. Bwana angala anasema tu ile ile neno. Anasema mkono wako ukikukosesha mama, kata ile mkono uingie mbinguni uko kilema wa mkono. Kama ni hii jicho uikate, kama ni mgulu kata kuliko ikukoseshe. Kama Bwana anasema vile, uondoe licho yako, uondoe mkono, uondoe mgulu, uikate kuliko kukosa mbingu. Amuone kama maandiko ya Bwana iko boga. Maandiko ya Mungu iko boga, tusiikamate regerege, tukamate neno la Mungu na buzito, tuikamate na tunamaanisha Bwana amesema, ni sauti ya Mungu. Na ndiyo maana Bwana anasema kama mkono wako utakukosesha, kama jicho lako litakukosesha, likate liongowe, uingie mbinguni huko kilema. Na ndio maana Bwana anasema usipime kukosesha mtu hata umoja, na wewe usikubali mtu akukoseshe. Maana yake nini yenye Bwana alisema hapa jicho na mguu na mkono? Alisema hapa juu ya nini? Maana alisema mgulu, mkono na jicho. Mama yako anaweza kukukosesha, anaweza kuwa ni jicho lako. Bwana yako anaweza kuwa ndio jicho lako. Mtoto wako anaweza kuwa ndio mkono wako. Rafiki yako anaweza kuwa ndio mgulu yako. Bwana anasema kata.
Kama uko na rafiki mwenye kwa nakupeleka munjia zenye haziko za kimungu, achana na ule rafiki, hakusaidie kitu. Achana naye polepole. Ukiona mama yako iko katika maisha ya kidunia, wewe unaokoka, anataka kukuletea za kukuletea kwa na kuletea letea juu ukose mbingu. Dada, usikose kumheshimu, ni mama yako, ni mzazi wako, lakini angalia gisi utaishi na ule mama yako, angalia gisi utakuwa na distance. Distance gani? Sio ya kukatala mama yako. Hakuna mahali sema hapo ukatale mama yako. Angalia gisi ya kujikinga naye. Jikinge naye, kwa maana mama yako hapendi kusikiliza neno la Mungu. Mama yako hapendi kuokoka, anataka kukukosesha. Batoto yako batakukosesha. Kumbuka, ni kila mtu na mzigo wake. Kila mtu atasimama katika kiti cha hukumu na kujitetea nafsi yake mwenyewe. Na ulikuwa na watoto na bwana na wazazi. Sasa kama uko unawatia mbele juu ukose mbingu, ile itakuwa ni business yako. Lakini hautasema kama ukusikiaka. Wakati utakuwa mwele moto wa milele. Mungu sio msema bongo, anasema ni moto wa milele. Na milele mbinguni itakuwa ni milele na milele. Sasa utachagua. Hapa Bwana anasema ni kuchagua. Ni njia tu hizo mbili, haziko njia tatu. Ukimkosa Mungu hautamkosa shetani. Ukikosa mbingu, jua jehanamu hautaikosa, itakuwa yako ya milele. Ni njia mbili, haziko tatu, ziko mbili tu. Mwa hizo njia mbili jikaze ukwe moya moya, uchagule njia moya. Kama unachagula hii ya shetani, wende mwayo tu takate, usiku unafanya unafiki ya kwenda mkanisa. Fanya zambi yako. Baswahili wanasema aseme ukitaka kula nguruwe chagula aliyenona. Ndio Baswahili wanasemaka. Ukitaka kula nguruwe, tafuta nguruwe wa mzuri mwenye kuna mafuta, mukule kabisa. Ukiona unataka kufanya zambi hautaki mbingu, fanya zambi ya mzuri ya kutakata kuliko kuwa mnafiki, unakula huku unakula huku, hauko baridi hauko moto. Bwana anasema atakutapika. Na ndio maana magharibi ya leo Bwana anasema usikubali mtu akukoseshe. Usikubali mtu akukoseshe. Amen. Bapapa banalalamika sana. Bibi yangu haiko ananiheshimu tena. Bibi yangu anakuwa mwanamke mwanaume. Unakia kukutana mwanamke mnyumba alishakwasa mwanaume. Mwanamke anajijua kuvala yeye peke. Mwanamke anajua watoto yake gisi njo yeye njo anajua gisi watoto wanavalaka. Mwanamke njo mwenye analeta chakula mnyumba. Mwanamke njo analeta shuka ya kujifunika kukitanda. Mwanamke njo mwenye anajua wageni watakula nini. Mwanamke njo anakamata nyumba yote. Mwanamke njo anakuwa kila kitu. Kisha papa iko busy habaniheshimu. Papa, unataka heshima ya kutoka wapi? Mwanamke alishakuwa njo kichwa. Mwanamke njo alishakuwa mwanaume. Kwenye mwanamke kwa ndana zerere analeta vile vitu vyote papa. Oh, mwanamke ananishinda. Mwanamke anakushinda wewe papa, wewe ndio responsable. Anakushinda modele gani? Mwanamke atakushinda ina Bwana alishatia mamlaka juu yako. Alishatia mamlaka kusema wewe ndio uko kichwa ya watoto na uko kichwa ya ule mama. Wewe ndio baba wa ile nyumba. Wewe ndio unapasha kukontrole nini liingia na nini litoka. Benye balienda kukanisa unabaacha baende we peke. Huko unaacha mama iko na miaka anaendaka kukanisa ye peke. Weye auendake na mama kukanisa. Kisha huko unalalamika bibi yangu anakawia kumaombi, bibi yangu anakawia hivi, bibi yako anaokoka. Bibi yako anaokoka. Oh, bibi yangu anasoma Biblia sana, bibi yangu anaomba sana, alishanisahau mimi hata kukitanda, anafikaka saa 3 ya usiku, anafikaka saa 10 ya usiku kukitanda. Bibi yako anaokoka, anafanya kazi ya Mungu. Juu ya nini wewe baba upendi kumcha Mungu? Uweze kutia madhabahu munyumba yako, uweze kufundisha bibi yako na watoto yako. Miaka ngapi uko na mama? Siku gani ushaka fungula Biblia wewe na bibi yako? Musome wewe na bibi yako. Siku gani ushaka piga magoti mama na papa tunapiga magoti, tuko tunaombea watoto yetu, tunaombea ndoa yetu. Siku gani papa ulishakafanya vile? Siku gani ushakatia watoto yako munyumba ukabambia mwe watoto muikale pale, Yesu anasema hivi, neno la Mungu linasema hivi, munafanya hivi. Siku gani papa ulishakafanya vile? Unataka tu wakutii, unataka tu maheshima, maheshima. Banitii, mimi njo mwanaume, mimi njo kichwa. Amujue kama mimi njo kichwa wa hii nyumba. Amujue kama mimi njo baba wa hii nyumba. Wewe ujue kama mimi njo nilikuoaka mie, mali yangu nilikuoa kwenu. Aujue. Huku na muinforme ajue nini? Huku na muinforme kwa maana ulishashindwa responsabilite ya kwako. Lakini kama uko na responsabilite yako unaikamata, hautangua kujitangaza. Batoto bo peke batajua baba naingia, mama ye peke atajua papa naingia. Kama ni kukutii, mama takutii bila wewe umwambie. Mama tatetemeka. Hata kama hauyamuita mama naitika, papa unaniita.
Papa unaniita? Hapana bibi yangu, sikukuita. Niliwaza unaniita. Mama anatetemeka mbele ya Bwana. Juu ya nini? Bwana ni kichwa. Bwana anamcha Mungu, Bwana anamjua Mungu, Bwana amejaa anamuogopa Mungu, Bwana anakamata nyumba yake, anaisimamia nyumba yake, anakontrole bibi yake, anakontrole watoto yake, anapenda familia yake. Atapata heshima ule baba ya watoto, atapata utiifu ya ule mama bila kufosi, bila kuwainforme. Me ukishaona baba anaanza kuinforme, mwe watoto amujue kama mimi njo baba wa hii nyumba, mwe watoto amujue kama mimi njo baba yenu, mama ujue kama mimi njo nilikuoaka kwenu, aujue kama mie njo nilikutoaka mali kwenu nikakuoa wewe, au kama mimi njo kichwa. Biblia yenu mnasomaka kule kumakanisa yenu, bana bambiaka nini? Mwanaume ni kichwa cha nyumba. Ile neno ya Biblia ile njo wanaume wanayuwaka, abajuaka ingine neno aseme mwanaume njo kichwa ya nyumba, ile njo wanayuwaka, hakuna ingine vesi wanajuaka mu Biblia. Juu ya nini wanataka ushefu, wanapenda babatie. Wakati unaanza kuinforme bibi yako vile, jua kama hauko kitu, hauko kitu, kwa maana unaanza kujitambulisha. Aye utajitambulisha kwa mke wako kama wewe ndio bwana yake. Aye utajitambulisha kwa mke wako kama wewe ndio ulimuoaka. Aye utajitambulisha kwa watoto wako kumwambia mwe watoto mimi ndio baba yenu. Aye utaambia watoto wako sema mimi ndio baba yenu. Unajitambulisha juu ya nini papa? Maana yake umeshashindwa. Haupashwe kujitambulisha kwa familia yako. Matendo yako yatakutambulisha kuwa wewe ni nani katika nyumba. Matendo yako mbele ya mke wako itakutambulisha. Matendo yako mbele ya watoto yako itakutambulisha. Lakini papa, hauna upendo na watoto yako, hauna upendo na mke wako. Bibi yako anachoka, bibi yako anagonjwa, anazala, anatoka kwa maternite, hata kumsongea bugali mtilie pale, hata kumkamula mai. Marekani tulikuya, hakuna batate, hakuna mama mkwe, hakuna nini. Papa, bibi yako anatoka kwa maternite, tia mai ya moto mule mubase. Upendo mwenye anamuogopa Mungu, mke wangu njoo, hana mwingine, wewe njoo rafiki yake. Mama ulishanyonyesha mtoto ya mwache saa lale pale, kuya nisha kuchemushia mai mama. Mama naingia mubase, papa nakamata iswimi anaanza kamula mke wake. Papa kamula kiuno ya bibi yako, kamula mgongo ya bibi yako, amefanya kazi naye ni manti, anabeba mtoto usiku na mchana. Kuya kuzala nyingine mambo, bibi yako anabomoka, kisha unataka mama. Hakuna kitu kimeniuma watoto ya Mungu sasa vile nilisikia mama nazala. Batoto ya Mungu, kuko mambo hapa nje batoto ya Mungu. Mama alitoka ku maternite. Hii niko nabambia ni kweli. Mama anatoka ku maternite kuzala leo hii. Alizala anakuwa na siku 3 kutoka hospitali anakuya. Alitoka ilikuwa masaa 4 anaingia munyumba. Magharibi papa alikuwa pale. Anaambia bibi yake amsongie bugali. Batoto ya Mungu. Mwanaume anaambia bibi yake amsongie bugali. Mama anatoka kwa hospitali ile ile siku na iko na maimai bebe. Banduku, huyo ni mwanaume, ni shetani, ni nini? Ule mwanaume anakupenda, ule mwanaume hakupendi. Ule mwanaume hana amuru na wewe. Ule mwanaume wako ni wa intere, anangoya upone akupe ingine mimba. Anapenda mwili wako, me hakupendi weye. Anakuyuzi, ni munafiki. Imagine pa mama anatoka ku maternité siku moja, batoto ya Mungu, hapana siku mbili. Ase manake sitakula leo. Sujikaze tu, jikaze tu, ni uvuruge hata kadogo kadogo tu pale, nivuruge kabugali pale kadogo. Uvuruge vuruge tu hata kidogo tu, nisonge tu pale. Ujikaze kaze tu. Wenzako kwa mama si wanajikazaka. Jikaze, unaona tuko Marekani, hakuna bademai hapa, hakuna mama mkwe, hakuna nini. Iko namwambia na iko nacheka. Mama atafanya nini? Ba mama banateseka mu mandoa sana. Ba mama banateseka mu mandoa sana, habaongeake tu. Benye banaongeaka tunayajuaka. Mama alisimama, alitia maya bugali kumoto, anatia mtoto pale kukiti. Mtu mwenye alizala juzi anakuya munyumba ile ile siku anatoka ku maternité. Mama anatia bugali kumoto, mama yo mtoto wa mutu. Bana ndugu, kuko wanaume babaya hata mbingu. Mama anaanza songa bugali, anasonga ya kujikaza, kiuno kingali kibichi. Mama anatia bugali kumeza, anaambia papa, bugali busha kuwa hapa. Batoto ya Mungu, hiyo ni haki? Ni kweli? Ni nini? Njo bunyumba, njo bupagani, njo bukristo, njo nini? Banduku bamama banateseka. Kisha ule baba anakuya anataka bamutii.
Ule baba anataka bamutii, anatesa mtoto wa batu vile. Eske mama yake mzazi akiona vile mtoto wake anatoka kupitala na kuya kutale yinjo kumafiki kwa na kusongea bugali, papa utapata heshima, utapata nini? Hata mbingu ziko zinakuona. Sijue utakuwa wanani, sijue kama ule Mungu atakuona modele gani. Hautamuona Mungu. Na ndio maana naambia mama, hapana kuolewa na mwanaume juu ni wa kabila yako. Olewa na mwanaume mwenye anamuogopa Mungu, mwenye atajua uchungu wako, mwenye anajua kama unagonjwa, mwenye anajua kama unachoka, mwanaume mwenye anakujua, kwa maana Bwana akasema kifo kitawatenganisha. Lakini ba mwanaume ba leo ukiporomoka tu una change marshe yako inabadilika, maziba yako inageuka, shepu zako zinaporomoka. Mwanaume anaweza kuwa anakuangalia na licho ingine ingine, anakuwa anakuangalia sa shangazi yake, anakuwa anakuangalia sa tate yake, anakuwa anakuangalia sa mtu moya hivi, anakuwa anakuangalia sa vile bibi ya muyomba yake. Juu ya nini? Shepu zenye alifata, mwili ilishaporomoka. Mwili itakosa kuporomoka hai. Papa, umheshimu bibi yako, haumsaidie bibi yako, bibi yako anateseka. Na ndio maana mandoa mengi wakati nilifika huku, mandoa zenye mimi najua za mingi zenye tulikutana, batu walishakuwa separe. Unakuwa unasikia na huyu naye, ule naye aliachanaka na bwana yake, na huyu naye, na huyu naye, mandoa zote zilishakuwa prrrr, zinaporomoka. Ukisikia sasa mahabari zinaporomosha mandoa, ni yale yale. Papapa kukuwa ba irresponsable mu manyumba zao. Mwanaume mwenye anakupenda, mwanaume mcha Mungu, njo mwenye atakufurahisha mama, njo mwenye atakupa mapenzi, njo mwenye atakupa upendo, njo mwenye atakusaidia. Usitegemee mwanaume mpagani akusaidie, usitegemee mwanaume mpagani akupende, atakutoa machozi tu. Amen. Usitake mwanamke papa kutii wakati hauna mahusiano na Mungu. Papa, kokote kwenye huko, usitegemee kutii ya mwanamke aseme atakutii kabla weye peke na hauna Mungu, hauna mahusiano na Mungu, hauna urafiki na Mungu. Papa, haumujue Mungu, hauendake kukanisa, haufundishi watoto yako neno la Mungu. We kazi yako ni kumapombe, kumarafiki yako mapombe, kule kule kumapombe banamuke unabebesha mamimba kule, banamuke bote unabanakuyua kule, kisha unakuya magharibi unataka ule mama kutii na hauna Mungu ndani mwako. Mwanaume mwenye iko na Mungu ndani mwake hawezi kungoya mwambie ase unitii. Hapana kutaka we peke bakutii, hauna mahusiano na Mungu kisha se unataka bakutii. Haitawezekana papa, haitawezekana. Na ndio maana muko mulalalamika sema bibi yenu wanakuwa bashindikana, wanapenda ma TikTok. Kuko banamuke wanakwambia hivi, afadhali TikTok kuliko mwanaume, kuliko bwana yangu. Kwa maana TikTok inanipatia amani, inanipa furaha, inanipa kucheka, sina stress. Saa yote nikikuwa TikTok nacheka. Lakini bwana wangu akikuya ni ma stress. Bwana hakupe amani, Bwana hakupe furaha. Ni makelele munyumba usiku na mchana. Amen. Sio kusema sasa seme niko na bwana mpagani sitamheshimu. Mama aliniona kukia kuambia mama wasiheshimu bwana yao, hapana. Bwana wako hata kama ni mpagani, wewe ulishaolewa naye. Dada, ukitaka mbingu utamutii mume wako. Wewe utafanya pare yako. Bwana alituambia aseme tuwatii. Sasa mama, fanya pare yako. Fanya wenyewe utaweza. Ukisema sasa bwanangu ni mpagani, kumbe hivi sitamtii. Kumbe walisema hivi, mwanaume mwenyewe anapasha kuheshimiwa ni paka mwanaume mwanamcha Mungu. Sasa bwana wako ni mpagani. Sasa hutamutii, utamutii. Endelea kumutii mama, kwa maana uko na matumaini, kuko safari yenye uko nayo. Kumbuka kuko kwenye uko naenda. Kumbuka Yesu anakuja. Kuko safari unatarajia. Kuko fasi kwenye unataka enda Yerusalemu mpya. Kuko mahali unataka ingia. Na ile fasi ile iko na masharti yake, iko na gharama yake. Endelea kumtii mume wako hata kama anakatala kukupigia, anakatala kukusaidia, anakatala kukufanyia vyote, endelea kumtii. Fanya pare yako. Mungu atamuuliza. Kwa maana usipomtii, siku ya hukumu Bwana atakuuliza, mama, nilikwambia nini? Nilikwambia umutii mume wako, ulimutii? Sikumutii. Hautamuona Mungu. Oh, bwana yangu hakukuwa ananipenda, bwana yangu alikuwa ananichukia, bwana yangu hakukuwa ananisaidia, ndio na mimi nikaona sitakuwa namutii. Hautamuona Mungu. Hapa kitu tunasema ni nini? Kila mtu afanye pare yake. Mama, fanya pare yako, mutii papa.
Kwa maana kuko safari huko naenda, kuko matumaini, kuko kwenye huko naelekea, kuko kwenye unataka enda hapa kesho tu, sio mbali, fasi kwenye nafsi yako itaenda kusitawi milele na milele. Usikose kumuheshimu, hata anafanya bwerewere bwake, tia chakula kumeza akule, hata ajue kwenye natoka. Usikose kumutii. Usipomheshimu utakosa mbingu, maana kufanya pare yako. Baba naye watamuuliza siku ya hukumu, papa, ulimpenda mke wako? Hii neno inasema nini? Na umpende mke wako. Ulifanya nini? Ulimpenda? Sikumpenda. Ulimhudumia kawaida gisi nilisema, umulishe na umuvike. Ulivika mke wako, ulimulisha, ulilisha watoto yako katika neno, ulibalisha chakula, sio chakula tu ya mwili, chakula ya mwili na roho. Nilisema nini katika neno langu? Nilisema uweze kusimamia nyumba yako, uweze kuitiisha watoto wako, uweze kuwapatia chakula ya mwili na roho. Papa, ulifundisha watoto yako neno la Mungu, ulipatia bibi yako neno ya uzima, kwa maana neno la Mungu linasema, anasema tunapotoka kukanisa tuwaulize waume zetu. Banaume betu njo wa kwanza kutupatia, maana banasema ibada njema inaanzia kunyumba. Papa ikale munyumba afundishe mama na batoto, kisha twende kule kukanisa. Kipindi huku unaacha papa na batoto na mama banaenda wao peke kukanisa kule, papa unategemea nini? Unategemea nini wakati unaacha mama analeta chakula ye peke munyumba? Unategemea nini wakati unamwacha mama iko na vala ye peke? Batamuhonga, atapata wengine babwana batamuhonga, batamupa mamimba, utalea batoto benye abiko bako papa. Juu ya nini haukuweza kusimamia nyumba yako? Batoto yako batakuwa bavuta bangi, batoto yako batakuwa babaya, batoto yako batakuwa hivi. Juu ya nini haukuweza kutiisha nyumba yako? Papa, fanya upendo kwa mke wako. Na kitu kingine nitakushauria papa, hautaweza kufanya yayote, hautaweza kumpenda mke wako, hautaweza kumhudumia mke wako, hautaweza kuhudumia watoto yako usipomcha Mungu. Maana usipomcha Mungu hauwezi, hauna uwezo, hauna uwezo. Kuko kitu kenye kiko ndani mwako. Maana neno la Mungu katika kitabu cha Yohana kinasema hivi, aseme walionipokea wote nimewapa uwezo. Maana ukimpa Yesu maisha yako, ukimpa Yesu maisha yako, anakupa uwezo ya kuweza kila kitu. Na mwanamke mpagani, kama humche Mungu mwanamke, hauwezi kumtii mume wako. Hii niko nasema tu. Hey, alifanya hivi na mimi nitafanya hivi. Alienda kwa wale mwanamke na mimi nitaenda. Hey, anasema hey, susia mobali sila kana mobali mosusu. Susia mwasi sila kana mwasi mosusu. Kila mtu anasema aseme masusi ya mwanamke ya mwanaume mwingine, anaenda nje na mimi natoka nje, anabalana na mimi naabalana nje, hapendi hivi na hivi, nitasonga sitamwachia. Manake bibi na bwana wanaanza kukokotana munyumba. Juu ya nini? Ule mama naye hana uwezo. Ule mama naye hayampa Yesu maisha yake. Na ndio maana unakutana hizo ndoa ziko zinavunjika. Juu ya nini? Ule mama hana uwezo, hana uwezo wa kumtii mume wake na mpagani. Usipompa Yesu maisha yako, hauwezi kumtii mume wako. Hauwezi kumtii mume wako mlevi, mume wako malaya, mume wako hakufanyie chochote. Mwanaume responsable. Usipokuwa na Mungu mama, usipokumpatia Yesu maisha yako, usipokuwa unaokoka mzuri mzuri, hauwezi kumtii mume wako. Itakuwa anafanya hivi na wewe unafanya hivi. Lakini kama umempokea Yesu, umempa maisha yako, umekuwa na uwezo ya kutii mume wako na amekutendea mabaya. Maana neno la Mungu linasema tutashinda mabaya kwa kutenda mema. Ndio kisi maandiko nilisoma ikasema vile tutashinda mabaya na kutenda mema. Sasa weye hauwezi kushinda mabaya, hauwezi kuyashinda mabaya kwa kutenda mema, kwa maana hauna uwezo. Batu benye banaweza haya yote ni batu benye biko na uwezo. Nani mwenye iko na uwezo? Ni mtu mwenye amempa Yesu maisha yake, amekubali Mungu kumponda, amepondekana na Yesu, ametoa kila kitu ndani ya maisha yake. Ule mama atamtendea mume wake mazuri, ijapokuwa mwanaume ni mubaya, ijapokuwa mwanaume iko aye, ule mwanamke iko na uwezo, iko na roho wa Mungu, anaongozwa na Roho Mtakatifu. Ule mwanamke atamtendea mume wake mazuri, ijapokuwa maana ana uwezo. Sasa ukiwa mwanamke ni mpagani hana uwezo, papa naye ni mpagani hana uwezo, bale wawili ni fire fire. Na Yesu anapokuja kulichukua kanisa, hakuna atanyenyakuliwa katikati yao wote. Hakuna mwenye atanyakuliwa, hakuna mwenye atanyakuliwa katikati yao bote. Na ndio maana papa, kama nyumba yako inabomoka leo, papa, kama nyumba yako inabomoka leo, hapana kulaumu bibi yako.
Kama nyumba yako leo iko na makelele, nyumba yako haina bien, nyumba yako inabomoka, usilaumu mke wako, maana weye njo kichwa cha nyumba, weye njo unapasha contrôler ile nyumba, wewe njo unapasha contrôler ule mama, wewe njo unapasha contrôler wale watoto. Nyumba inabomoka kwa maana bwana haiko. Nyumba inabomoka kwa maana ule baba hapendi kucontrôler nyumba yake, njo maana ile nyumba inabomoka. Papa, unapasha kusimamia nyumba yako. Nyumba yako kama inabomoka, usilaumu mke wako. Nyumba yako kama inabomoka, usilaumu mama yako. Nyumba yako kama inabomoka, usilaumu dada yako. Oh, dada yangu njo alifanya hivi, mama yangu mkwe njo alifanya hivi, bakobo na bibi yangu njo walifanya hivi, bakobo na baba na bwana yangu njo walifanya hivi. Oh, marafiki yangu njo wananibomolea nyumba. Oh, shangazi yangu njo ananibomolea nyumba, baba yangu njo ananibomolea nyumba, batoto yangu njo wananibomolea nyumba, mama yangu njo ananibomolea nyumba, bashemeki yangu njo wananibomolea nyumba yangu leo. Hapana kulaumu mutu papa, uko na mamulaka. Bwana amekupatia mamulaka. Unapokuwa mwanaume mcha Mungu, unapokuwa mwanaume unamwogopa Mungu, nakwambia mamlaka ya kimungu iko ndani mwako. Na unapokuwa na mamlaka ya kimungu ndani mwako, nyumba yako haitabomoka, haitakuwa na sababu hata moja kubomoka, maana wewe uko na mamlaka ya kimungu ndani mwako. Maana mwanaume iko na mamlaka, iko na uwezo. Mwanaume mwenye iko na uwezo, nyumba yake haiwezi kubomoka. Iko na uwezo wa kutiisha watoto wake, iko na uwezo wa kutiisha mke wake, anamtii kama iko na uwezo wa kimungu ndani. Maana Bwana amemwambia uko kichwa ya nyumba. Bwana amemshampa mamlaka, Bwana ameshampa uwezo. Sasa bapapa wanakatala ile uwezo, bapapa wanakatala uwezo, na ndio maana biko wanalalamika, mke wangu anashindikana, mke wangu anakuwa malaya, mke wangu anakuwa hivi, mwanamke iko anavala mangosi joko anaitoa, mwanamke iko anashinda kuTikTok, mwanamke anakuwa hivi. Mwanaume umeshindwa. Hapana kulaumu hata mtu mmoja mwenye aseme nyumba inabomoka. Usilaumu na watoto yako, usilaumu na bibi yako, usilaumu mamukwe yako, usilaumu washemeki yako, usilaumu wa jirani. Nyumba yako kama inabomoka ni weye papa, kwa maana hauna uwezo. Na uwezo wa kimungu, ukikosa uwezo wa kimungu, ujue kama nyumba yako itabomoka tu. Na ndio maana madivorce iko mingi, madivorce mingi kama iko leo, watu wanaachana. Watoto ya Mungu ni nani? Ni wanaume ndio wanafanya ile madivorce, ni wanaume. Uko mwanaume gani mwanamke anakushinda? Uko mwanaume gani batoto yako wanakushinda? Na Bwana ameshatia mamlaka ndani mwako, tena mamlaka pana ya kidunia, mamlaka ya kimungu. Bwana ameweka ndani mwako mamlaka ya ushefu, mamlaka ya kusimamia, mamlaka ya kiongozi. Bwana amekuweka kiongozi, aye mke wako atakushinda, aye watoto yako watakushinda. Bakusanye batoto yangu munawe, bibi yangu munawe, twende kukanisa. Munaenda kukanisa, unawatia mugari, munafika kule, munasikia neno la Mungu, bakusanye bote, tia abo mugari, tia abo mugari na mama na watoto, twende kushope, tuuze chakula, tuuze na jusi. Papa, toa pesa yako mumufuko, uzia bibi yako chakula. Bibi yangu nataka nini? Chakula. Batoto yangu mnataka nini? Banachakula, banatia mugari, twende kunyumba. Munaikala munyumba, bibi anaenda kumafiga, anapiga chakula, munakula, munafunga mulango, munapiga magoti, munaomba, munasoma neno la Mungu, munalala. Bibi iko kukazi, mnawasiliana papa na mama. Mama saa ya break na papa wanawasiliana. Baba anachunga nyumba yake, hakuna adui atakayeingia. Leo maadui biko wanaingia manyumba juu ya nini? Bapapa biko distrait, habana uwezo wa kuchunga familia, biko balese ale. Haujue saa bibi yako iko kukazi, unaanza asubuhi mpaka magharibi, papa unaenda kukazi, hata kupigia bibi yako simu. Sasa unatoka break, benye uko unapigia simu ni wengine wanamuke huko. Njoo kunaongea nao, habari sheri, biko aye, tutakutana na wapi kule? Bitakuwa hivi, bitakuwa hivi. Unasahau mke wako na watoto. Tangu usubiri toka kunyumba na gisi magharibi itaenea, hakuna hata simu ulipigia mke wako. Pale njo mwanzo ya madhaifu, mawasiliano hakuna, upendo unashuka. Kisha kesho papa anaanza kulalamika, bibi yangu haikuwa ananitii, bibi yangu anitii, hana heshima huyo, hana adabu. Umeshindwa, umefeli. Tena hapana kumlaumu ule mama. Ule mama alikuya, Bwana amekutia ule mama mikono yako umuleye. Sie banamuke tuko sa batoto, sie tunapenda kulelewa. Mungu alikupatia batoto waleye.
Kama gisi Mungu anatupatia batoto ku maternité tunazala, hakutupatia wale batoto tuwatupe, alitupatia wale batoto tuwalee. Ndio maana tuko tunaenda kumakazi, tunawatafutia pesa za kulipa nyumba balale munyumba, tunawatafutia manguo, tunawatafutia chakula. Mama kama batoto yake bayapata chakula, mama roho yake kwake mtumbo. Mama akienda mushope, nguo itapendeza watoto yangu, hii kiato kitapendeza fulani, aka nguo katampendeza ule fie wangu, aka kiato katampendeza. Akienda kokote kwenye anaenda, ule mama kwenye anaendaka kote, akwe kukazi, iko anafanya kazi, iko anawaza watoto yangu walishatoka kwa masomo, watakula nini? Ile mboga itabaenea, ile sukari silishaisha, mbona ile nguo ya ienee tena mtoto wangu, ile kiato mbona inakuwa hivi? Mama iko anaenda anawaza watoto yake. Na juu ya nini watoto banaikala banajua mama atafanya nini, atatuletea ile malezi watoto wanajua gisi mwanamke naye anapasha kuwa mbele ya bwana yake. Baba anapasha enda kukazi, iko anawaza mke wake, bibi yangu hivi anapasha fanya hivi na hivi hivi, atatoka mkazi atafika alishachoka, ngoja niwahi mbio nikutaniwe na msukulia hata watoto, ngoja niwahi mbio nitoke hapa niende nifanye hivi, na juu mimi najua kama sai alishachoka na ile mimba yenyewe iko nayo, bibi yangu alishachoka, ngoja nifanye hivi na hivi. Baba iko anaenda anawaza juu ya familia yake, anakamata familia yake, hakuna adui mwenye ataingia. Lakini papa, wakati unashindwa unafanya ulezi, adui ataingia, adui ataingia, kisha kuna laumu. Bibi yangu anatembeaka aikalake fasi moya, bibi yangu anakuwaka hivi, bibi unalaumu nani papa? Na uko kiongozi na Bwana ameisha kupatia mamlaka. Na ndio maana batoto ya Mungu mwe wenye yaolewa, msiolewe na babwana bakabila yenu. Hapana kuolewa na mwanaume wa kabila yenu juu mnaongea lugha moya. Olewa na mwanaume mwenye anamuogopa Mungu, akuwe Murundi, akuwe Munyarwanda, akuwe Muchina, akuwe Muwembe, akuwe Munigeria, akuwe Mugana, kabila, akuwe Mumarekani. Bora afanye nini? Amuogope tu nani? Amuogope Mungu. Mwanaume mwanamuogopa Mungu utaenda mbinguni, atakulea kama bebe. Si ba mama, asila yetu ni kulelewa. Sasa wakati papa umulee ule mama, na Bwana alishasema umupende, maana yake ya kupenda ni nini? Mupende kama gisi Bwana anapenda kanisa, kama Bwana gisi ni kichwa cha kanisa. Bwana anataka na upenda ule mama. Unapompenda ule mama baba, utapata raha, utapata amani. Ule mama atakutii, utapata upendo, utapata mapenzi ukilea ule mama mzuri. Lakini ukitaka kukosa amani munyumba, ukitaka papa usikule bugali buingie mtumbu, ukitaka kukosa amani, ukitaka kukosa raha mu maisha, patia ule mama stress. Patia ule mama stress, uone gisi ile nyumba itakuwa buchungu. Nyumba itakuwa buchungu kuanzia kuchumba, kuanzia kumafiga mpaka kule kuchumba, nyumba yote itakuwa buchungu. Nyumba yote itakuwa stress. Kwa juu ya nini? Hey, kuko mtu mwenye amesirika mwa ile nyumba. Mama ni hatari sana, mama. Mama akisirika mwa ile nyumba, watoto wanajitafuta, baba anajitafuta. Na njoo ile papa. Nasema magharibi ya leo papa, hii message kufikie, najua mnatudharau si ba mama, mnasema mafundisho ni ya mama haiko ya papa, lakini papa usikilie hata kwa mbali, sio kusema mimi nakuya kukuingilia wala mimi nakudharau. Heshima zako ninakuheshimu papa kwenye huko. Ninakuheshimu baba, heshima ni zako. Bwana amesema tuwaheshimu, tuwatii, na mpaka hivi ningali nakuheshimu, ninakutii. Bwana anasema uwe mcha Mungu. Kama unataka amani umche Mungu. Ukitaka yote, ukitaka vya mbingu, ukitaka na vya hapa, kuwa na amani. Na ukitaka furaha ya ndoa, mpende mke wako. Usipompenda mke wako hautapata amani. Ukitaka watoto yako wapate raha, watoto yako wawe wenye furaha, mpende mama. Wakati mama anasirika, watoto nao wanakuwa baridi. Hange na mama. Hange na mama. Mwanamke ni kitu kia ajabu sana. Ndio maana nasema kama mama, tutulie, tumche Mungu. Hata kama baba yetu wanakatala kumcha Mungu, sie tumche Mungu, tulee watoto yetu. Papa, tia mazabau mu nyumba yako. Tia mazabau, uza mabibilia, patia watoto yako mabibilia. Acha kuuzia watoto yako ma iPad, masimu. Watoto wote mu nyumba wanakuwa na masimu. Wa papa anakuwa anahesabia, fulani njoo yakuwa na simu, wewe uyakuwa na simu. Hii mwezi nikitumika ndakuzia simu. Wewe njoo uyapata simu, wewe njoo uyapata iPad. Papa anakuwa anahesabia mu nyumba. Wewe njoo uyapata hivi. Unapeleka wale watoto wapi?
Kesho unaanza lia, sasa watoto yangu wanakuwa hivi, wanakuwa hivi na hivi. Wewe njoo uliwachagulia njia yenye biko wanaenda. Hapana kuuzia watoto masimu na ma-iPad. Uzia watoto mabiblia, tia mazabau munyumba yako. Siku yenye mkwenda kukanisa, kamata salo, tia viti pembeni, tia mazabau pale, ita mke wako na watoto yako. Basomee maandiko. Pengine watamusikia pastere mzuri, lakini kisha kwa mule munyumba yao, papa iko anasoma neno kwa watoto yake, papa anasoma neno kwa bibi yake, ile neno wataikamata. Na papa kishaanza fundisha nyumba yake, ule papa hakuna gisi afanye mabaya munyumba, maana ili neno itakuwa ina mustaki. Ba papa biko wanafanya mabaya kwa maana basomake neno la Mungu, habasomee watoto yao, habasomee bake zao. Na ndio maana manyumba ziko amo mazambi na uchafu yote. Juu ya nini? Ba papa wanashindwa kutia mazabau mu manyumba zao. Amen. Hapana kulaumu mtu kama nyumba yako inaanguka papa. Hapana kulaumu nyumba yako. Baba anasema tia mazabau magharibi ya leo. Tia mazabau ndani ya nyumba yako. Amen. Bibi yangu unalia usiku na mchana. Bibi yangu, bibi yangu. Ulikuwa wapi sasa bibi yako anaharibika? Ulikuwa wapi sasa bibi yako kwenye alikuwa kupenda TikTok? Ulikuwa wapi kwenye bibi yako anafanya ile mabwerewere yote? Ulikuwa wapi unashindwa kukamata nyumba yako papa? Ulikuwa wapi unashindwa kumpenda bibi yako? Ulikuwa wapi papa? Kazi ya mapombe, mamalaya, banamuke unahesabia. Wewe unawaza wale banamuke wako unatongoza kule nje. Unawaza ule mama bibi yako atakuwa sawa? Ule bibi yako hatakuwa sawa mpaka adui ataingia. Adui ataingilia watoto yako, adui ataingilia bibi yako, kwa maana hauna muda na mke wako, hauna muda na watoto yako, unawaacha iolela, unakuwa unafuata wengine wanamke nje. Sasa ukikutana ule bibi yako naye haokoke, ni hatari sana. Ukikuwa na bahati huku unafanya bumalaya na bibi yako anaokoka, utakuwa na neema. Ule mama atakuwa sawa vile mama yako. Bibi yako atafika na kamata pari ya mama yako, pari ya dada yako, anakulea tu. Juu yeye bibi yako anaokoka. Bibi yako iko na uwezo, amempa Yesu maisha yake. Anaanza kukulea na kuwa anasema ule muache tu aende vile. Nilishaka muona tu vile namuombeaka tu. Na sasa iko kumagoti, Baba kumbuka mume wangu. Baba muokoe bwana yangu. Mutoshe mwale mikono ya wale banamuke. Baba okoa mume wangu, mutoshe mwa hizo pombe. Baba okoa mume wangu. Unakutana mama anakuwa anaombea mume wake. Mama alishakuwa sa vile yeye ndio mwenye alizalaka bwana yake. Juu ya nini? Anaokoka ule mama. Ule mama anaokoka. Ule mama ameshampa Yesu maisha. Mama munyumba anakuwa njoo mama, batoto wanakuwa bake, yeye ndio anakuwa mama kwa watoto. Mama tena ndio anakuwa mama kwa bwana. Akikuya hata saa 8 ya usiku aseme ye anakuya. Mama analamuka, anamfanyia chakula pale kula. Mama mizigo ya mama alishaka ibeba kukichwa ya bwana. Bwana ashakuwa kirara kukuya anakunywa pombe, analewa, anafanya nini, anakuya saa 8 ya usiku, saa 9. Mama juu anabeba kitu kia ndani kia Mungu. Mama juu iko na uwezo. Mama juu iko na ile nguvu ya Mungu. Mama anabeba yote, anavumilia. Mama endelea kuvumilia. Siku zinakuya, kuko fasi kwenye uko naenda. Kuko safari yenye uko naenda. Neno la Mungu nilisoma, Bwana akasema tusifanane hao, tusilale usingizi kama wale wengine. Mama wewe mwenyewe unaokoka, wewe mwenyewe ulishampa Yesu maisha, wewe mwenyewe unamjua Yesu, ulishapata wokovu. Bwana anasema usilale kama wale wengine, usikue kama wale wanamke wengine wanapenda TikTok, usikue kama wale wanamke wenye hawajua kutengeneza nyumba yao, wanamke wenye hawajua kuitiisha nyumba zao, wanamke wenye walishakuwa iolela. Bwana anasema wewe usilale kama wale, amka, kwa maana Yesu anakuwa mlangoni. Haya yote ni faida ya kwenda tu mbinguni. Neno la Mungu linasema usikubali sasa ule Bwana kukoseshe. Njoo kwenye kuko hatari. Unapoishi na mwanaume mpagani, hamjue Mungu, jua uko na mapesenti ya kukosa mbingu. Uko na mapesenti ya kukosa mbingu mama, hata kama unaokoka. Hata kama unaokoka modele gani mama. Hata kama unamjua Mungu modele gani. Hata kama unamtumikia Mungu gani, kuko hatari ya kukuwa na mwanaume mwenye aokoke na unampenda Yesu.
Kwa hiyo utafanya nini mama ukishakuwa na mwanaume mpagani? Wewe unampenda Yesu, huku unapenda unyakuliwe na Yesu. Kwa maana mtu mwenyewe anampenda Yesu mpaka anakuwa na nia ya kunyakuliwa. Kwa maana kuko watu wengine biko wanaenda kukanisa habana shida kunyakuliwa, habana shida ya kwenda mbinguni, biko wanaendaenda tu kukanisa. Lakini kuko Bakristo benye biko wanaenda juu ya kunyakuliwa. Kuko banamuke biko wanaenda kukanisa, biko wanaenda kukanisa juu ya kutafuta ufalme wa milele. Kuko bale banamuke benye biko wanaenda kukanisa, habaende juu ya baraka, habaende juu ya faida, habaende juu ya nini. Bale banamuke benye biko na nia ya kwenda kwa Yesu, bale banamuke benye biko na nia ya kumuona Yesu face to face, bale banamuke bale, muwe makini, muwe benye muko mnataka kwenda mbinguni. Kwa maana usiwaze kila mwenye anaenda kukanisa, kila mwana anasema nampenda Mungu iko na nia ya kwenda mbinguni. Hapana. Batu biko wanaenda kukanisa biko wengi, lakini kila mtu iko na misio yake. Kuko mwenye iko nafuata mabwana kule, bebe anafuata kubarikiwa, bebe anafuata vitu gani, kila mtu iko na maendeleo yake iko nafuata kule. Bengine wanafuata mabibi, bengine wanafuata nini. Sasa kuko wengine wanafuata mbingu, banataka waingie. Bali ba mama njo wenye niko naongea nao, uwe makini, mtu asikukoseshe. Kuwa makini ule bwana, hata kama utakuwa kama mama yake hapa kudunia, jikaze sana ule bwana asikukoseshe. Utamvumilia miaka yote, lakini siku wenyewe utasirika kusema huyu bwana ashazidisha. Ile siku utasema huyu bwana ashazidisha, na mimi nitafanya hivi, nishamvumilia sana, na tarumbeta inalia, ni kufumba na kufumbua, na unabakia. Biblia ikasema katika kitabu cha waraka wa Yohana akasema, jiangalieni nafsi zenu, msiyapoteze mlioyatumikia. Jiangalieni nafsi zenu, msiyapoteze mlioyatumikia. Dada, kuwa makini usipoteze kenye uko natumikia. Ukuwe makini ule bwana mwenye uko naye, ule bibi uko naye, usipoteze kenye ulitumikia. Ule bwana anaweza kukukosesha saa yoyote ile. Batoto bapagani banaweza kukukosesha saa yoyote ile. Maana Bwana anasema ni kufumba na kufumbua. Bakikukuta na uchungu, Bwana akikukuta na stresi, Bwana akikukuta na hasira, hata kama ulimtumikia miaka 60, dada, utabakia hautanyakuliwa na Mungu. Juu ya nini? Bwana alikukuta na hasira, akasema katika neno lake, nitaikuta hiyo ya imani, ninapokuja nitakuta hiyo imani. Sasa kama Bwana anakuja kukutana hiyo imani, kama Bwana anakuja kukuta hiyo imani, utabakia. Kwa maana Biblia inasema hivi, mbinguni sio kula na kunywa, mbingu ni amani na furaha na haki. Ukikuwa mwenda mbinguni kila saa unapaswa kuwe na furaha. Ukikuwa mwenda mbinguni kila saa yote ufue kuwe na amani, kila saa yote ukuwe mwenye haki. Usipokuwa na furaha na amani na uko mwenda mbinguni, unasema bongo. Uko mnyonge mnyonge, kila sote machozi, kila sote kulia, sote mastresi. Bwana alinifanyia hivi, niko na uchungu, nashindwa kusoma neno, siyo nini na nini, bali nihuzikisha, alinifanyia hivi. Mwa ile ile hali ile njo utabakia. Kwa maana Bwana anasema ni kufumba na kufumbua, hautajua siku yenyewe unakuwa na mastress na njoo tarumbeta zinalia. Dada, unabakia unapoteza yote uliyotumikia milele na milele. Na ndio maana Bwana anasema uwe makini, mguu wako, jicho lako linapokukosesha, anasema lingowe likate, ili uingie mbinguni uko kilema wa jicho wala la mguu. Maanake angalia chochote kile, ikwe kazi yenyewe unatumika ku kampani, usikubali ikukoseshe. Batoto yako basikukoseshe, barafiki yako basikukoseshe. Oh, hii kazi wanasema mpaka kuvala pantalo, achana na hiyo kazi isikukoseshe. Angalia kila chochote kiko karibu yako kisikukoseshe. Biblia inasema usikubali kukoseshewa hata na mtu mmoja. Luka 17:2 inasema vile, uwe makini mtu wowote. Anasema ole wake atakayekuwa chanzo ya kukosesha. Tunasoma kwanza 16 nayo. Nilikuwa na ingine verse hapa ya 16. Nasoma katika kitabu cha Yohana 16 16, na mimi naenda kumaliza 16 na 25, nasoma kwa jina la Yesu Kristo. Kwa kuwa mtu atakaye kuiona nafsi yake ataipoteza, na mtu atakayepoteza nafsi yake kwa ajili yangu ataiona. Unasikia gisi Bwana anasema, mtu atakayependa kuokoa nafsi yake ataipoteza, na mtu mwenye anapenda kupoteza nafsi yake juu ya Yesu ataiona. Dada, mama, Mkristo, hapana kusikia maneno ya Mungu hivi hivi. Bwana anasema ujifunze kwa wenye walishinda, ujifunze kwa benye Benye muko munaenda nabo njia moya. Angalia marafiki benye uko nabo, basi kukoseshe. Kama unaona rafiki haiko sawasawa na wewe, hanie benye unania, hamupatane kumaongezi, mkikutanana mnaongea maneno mengine, ule mtu achana na ule rafiki. Tafuta rafiki mwenye muko mnaongea neno moja, mwenye muko mnaenda naye safari, mtu mwenye muko unaenda naye mbinguni, ule mwenye iko na nia ya kwenda mbinguni, ule njo urafiki ukamate naye, maana ule rafiki atakuchunga na utamchunga, mutalindana. Biblia inasema mulindane, muchungane. Ukikuwa rafiki yangu niko naenda mbinguni na wewe uko naenda, tunaenda njia moja, tutalindana, usianguke na mimi nisianguke. Tunachungana, tunalindana, nisikukwaze na usinikwaze. Tunapokwazana tunatengeneza pamoja pale pale. Juu ya nini? Tuko tunaenda njia moja. Angalia kenye kiko karibu yako dada, kisikukoseshe, maana Yesu anakuja kulichukua kanisa. Bamama bengi batabakia na ni Bakristo juu ya babwana yao, babwana bengi batabakia juu ya babibi yao. Juu ya nini? Bali bakosesha. Kuwa makini na kuishi na mpagani. Kuwa makini kuishi na mtu mwenye haokoke. Kuwa makini na kuishi na mtu mwenye hamjue Mungu. Uwe makini huyo mtu asikukoseshe. Usikuwe adui yake. Mpende, mupe venye anataka. Lakini uwe unajikinga. Asikukoseshe tarumbeta zikalia ukabakia. Ishi na wale watu kwa makini. Kukazi kwenye huko kuko ba Marekani, kuko bapagani. Angalia gisi ya kuishi nao, wasikukwazishe kakitu. Unapokuwa na kakitu hautaingia. Ufunuo inasema nini? Hata kinyonge hakitaingia. Sasa unapokuwa na kakitu hapa kuroho kadogo tu, kakitu tu kana kuongisha tu roho yako hivi, hautaingia. Bwana akasema linda sana moyo wako kuliko yote uyalindayo. Anasema linda yote, linda moyo wako. Dada, moyo wako ukipata tu katashe kadogo, hautamuona Mungu. Sasa kale kakitu kale kakiingia, hautaenda na Yesu. Na ndio maana unapasha kujilinda kale ka hasira, kale ka hivi, ukiona kanaingia, dada, kasafishe mara moja, usingwe hata kalale. Ndio maana waenda mbinguni biko makini, wanajilinda. Mwenda mbinguni anapasha kujilinda. Usiuzikishe hii roho. Uwe na amani saa yote, uwe na furaha. Ukiona mtu anataka kukuletea, dada, kwepa ule mtu. Maana hautajua sanya Yesu atakuja. Ule mtu anaweza kuwa ni shetani, Mungu anamtumikisha, shetani anamtumikisha juu tu uwakie. Juu tu uwakie ukie kuteseka na shetani na kazi yote ulimtumikia Mungu. Ishi na wale watu na uko unajilinda. Amen. Papa, hapana kuacha nyumba yako kila mtu aingie mu nyumba yako. Linda nyumba yako papa, mche Mungu. Mama, Biblia inasema unajuaje kama utamuokoa mume wako? Unaweza kuwa unaishi na mtu mwenye destination yake ni kwenda kuzimu, mumoto, hautajua, na njoo mtu mwenye unaishi naye. Sasa ukiona mtu haokoke na hapendi kuokoka, okoka na katala, jilinde hata kwe mume wako, jilinde. Jilinde. Deni yenye uko nayo kwake ni kumuonesha tu upendo na kumutii. Lakini vitu vingine usikubali akagusa moyo wako, usikubali akakukosesha amani, usikubali akakuima ukakosa ile raha, ukakuwa na huzuni huzuni, bwana yangu, bwana yangu, na hii mabwivu ya kupenda mabwana yetu tunakuwa nayo. Ukisikia tu kasimu kake aliongea na mwanamke, ukisikia tu alienda nje, ukisikia tu alifanya hivi na hivi, ukisikia tu hivi na hivi, pale pale unakuwa na kabwivu, kabwivu kale kabwivu kanaharibisha roho yako. Yesu anapokuja na roho yako ilishakuwa vile dada, hata ulitumika, ulipandua milima, ukatoa mapepo, ukafanya nini, ukajazwa na roho, hata aye unabakia. Kwa maana Bwana alishakwambia linda moyo wako kuliko yote yalindayo. Na ndio maana nilikuwa nakuja tuna hii message siku ya leo, ninafika mwisho wa message yangu. Bwana anasema papa, tia madhabahu munyumba ili nyumba yako iwe na furaha, iwe na amani. Mke wako anataka malezi, batoto yako banataka malezi. Sasa ukikuwa papa irresponsable, haupendi kuhudumia mke wako na batoto yako, pale hautamuona Mungu. Maana neno la Mungu likasema aseme ule mtu mwenye ajue kutiisha familia yake, ajue kupatia mapato familia yake, ule mtu ni mubaya kuliko mpagani. Mtu wowote Mkristu haujue Kutiisha familia yako, haujue kuhudumia familia yako, unatafutaka pesa, haujue unazitafutiaka nani. Pesa zako bibi yako hazionake, pesa zako watoto yako hazionake, pesa zako hazina faida mwa hiyo nyumba. Ujue hautamuona Mungu, utajiokoa kwa damu. 6 6 inakuya. Batoto ya Mungu, Mungu awabariki sana, ninawapenda. Hii ni neno yenye Mungu alinipatia kusema bapapa basaidie bamama. Nilipewa hiyo jana ya kusema niambie bapapa na bamama. Mama, ukikuwa na mwanaume mwenyewe anakusaidia, anajua shida yako, anajua taabu yako, anajua uchungu wako, anajua mchoko wako. Mama, kamata ule papa na mikono mbili, muheshimu ule mama, ule baba, mpende ule baba, mutii ule baba, mupe amani ule papa, mupe raha ule papa, mupe chakula shibe ya mwili na ya roho, muhudumie papa, mupe kenye anapenda papa. Papa mwenye anajua bibi yangu anachoka, papa anajua bibi yangu anataka anavala, atavala hii nguo. Papa mwenye anajua bibi yangu anapasha kuuziwa hiki. Papa mwenye anajua bibi yangu alikuwa kwa maternite, nimfanyie hivi, nimsongee, nimfulie, nimfanyie hivi. Papa mwenye anajua uchungu wa mke wake. Mama, kamata ule baba na mikono mbili. Mama, kamata ule baba, mukamate, mupende. Usikubali ule mwanamke, ule bwana kutoke. Ndiyo anaweza kuwa na madhaifu fulani, lakini kumbuka tuko wanadamu, sie wote tuko na madhaifu. Usiangalie yale madhaifu. Kama ule bwana anakuyuwaka kama wewe uko mke wake, anakukamata gisi Biblia ilisema mpende mke wake, na bwana wako anakupenda kama gisi Biblia inasema. Mama, tii ule mume wako, mpende, mpende, mupe amani, mupe raha, ajivunie wewe, aseme kweli nimeoa, niliowaka mwanamke, niko na mwanamke. Akuwa anajipiga kifua mbele ya wenzake wanaume, niko na mwanamke. Maana unampa raha, raha za kila modeli. Hiyo ni yenye Bwana, wakati nilimlomba Bwana mafundisho ya kufundisha leo, alinipa hiyo mafundisho. Niambie mama, huyo Bwana mwenye anakusaidia huyo, mkamate hivi, mpende, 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 muheshimu, mutii, utamuona Mungu. Mungu awabariki sana watoto ya Mungu, ninawapenda nyote kwa jina la Yesu. Nimefikisha message yangu ya niko na ingine message yenye Bwana amenipatia kaisha kwa karibu mwezi mzima. Mungu na mimi atanipiga fimbo, kwa maana Mungu anisamee, asinipige fimbo, Baba usinipige, nitatoa. Niko na message zenye Bwana amenipatiaka, nishaziandika ziko chini, niliziandikaka wakati, lakini sababu vivu ya kuya hapa kuzitoa, Mungu anisamee, kwa maana neno la Mungu linasema na alaaniwa atakayemtumikia Mungu kwa udhaifu. Na ngali nitatosha hiyo message, ikuwe ya mzuri, ikuwe ya modele gani, mie niko message Mungu ananituma nifanye hiki, nitakifanya, nitakisema kama magisi Bwana alinipa. Me hii yenye naleta leo nenye nilipewa jana jana usiku, na mimi naileta leo. Nashukuru ninatoa mzigo wangu. Najua kama Mungu atanipatia ingine mafundisho nitaileta, lakini nitaleta tena pamoja na ile yenye nabambia imewekewa, nitaileta yenye niliandikaka, siailetea ba mama na ba papa juu ya kutayarisha bibi harusi, juu ya kwenda mbinguni. Watoto ya Mungu, tunatarajia kwenda mbinguni. Mama, okoka kweli kweli, kuwa na wokovu wa kweli, mtafute Roho Mtakatifu. Usipokuwa na Roho Mtakatifu hautamuona Mungu. Bwana kasema katika kitabu cha Warumi, ninasoma na mimi namaliza tu Warumi, na mimi namaliza, ndio verse yangu ya mwisho. Baba unisamee na maandiko kwa tunapenda soma soma. Warumi, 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 Warumi 8 nasoma Warumi 8 na sura yake ya 9 nasoma kwa jina la Yesu Kristo. Amen. Lakini ikiwa Roho wa Mungu anakaa ndani yenu, ninyi hamufuati mwili, bali mwaifuata Roho. Lakini mtu awaye yote asipokuwa na Roho wa Kristo, huyo sio wake. Na Kristo akiwa ndani yetu, mwili wetu umekufa kwa sababu ya dhambi, bali roho yenu i hai kwa sababu ya haki. Amen. Bwana anasema yeyote asiyekuwa na roho wake, huyo sio wa Kristo. Usipokuwa na Roho Mtakatifu, mama, hauko wa Yesu. Usipokuwa na Roho Mtakatifu, hata uombe, hata ufanye nini, kia lazima omba, mutafute mpaka upate Roho Mtakatifu. Hata unaendaka kukanisa, kama hauna Roho Mtakatifu hauko wa Kristo. Hata kama unatoaka sadaka, kama hauna Roho Mtakatifu hauko wa Kristo. Hata unafanyaka nini, hauna Roho Mtakatifu hauko wa Kristo. Bwana anasema yeyote asiyekuwa na roho wangu, huyo sio wangu. Bwana anasema hauko wa Mungu, maana hauna roho wake. Sasa watoto ya Mungu, tufanye Ukristo wetu wa kweli. Mezali 8:17 anasema Ukimpenda naye atakupenda. Unapomtafuta kwa bidii utamuona. Unapomtafuta Bwana kwa bidii utapata Roho Mtakatifu. Unapokuwa na susia kumulilia Bwana, sina roho Baba nijaze na roho Baba, nataka roho wako Mtakatifu, nataka unijaze Bwana, nataka roho wako Yesu Kristo, nataka roho wako Yesu Kristo. Unamulilia Bwana, Bwana atakujaza, atakupa, maana uko na nia, unaitaka. Bwana hatakupa kitu kenye hutaki, lakini kama unakitaka utakitafuta kwa bidii na utakipata. Mungu awabariki, ninawapenda nyote kwa jina la Yesu Kristo. Tuwe tayari, tujitayarishe, Roho wa Mungu awe ndani mwetu, kwa maana Yesu anakuja kulinyakua kanisa letu. Anakuja kanisa kunyakua kanisa. Baba nisamee, anakuja kunyakua kanisa, na kama anakuja kunyakua kanisa, nahitaji wewe mama ukue, usikose katika ile karamu, kwa ile sikukuu enye nangoja watakatifu, inangoja Wakristo, sikukuu ya ajabu ya kukutanana na mfalme wa falme, ya kukutanana na Bwana wa majeshi, mwanaume wa Galilaya, Mungu wa Isaka na Yakobo, kukutanana naye pale mawinguni ni gharama. Haiko hivi tunayaongea. Na Mungu awabariki na wapenda nyote kwa jina la Yesu Kristo. Baba, katika jina la Yesu ninakushukuru Papa, ninasema asante. Mungu wangu wa kuita na kuitika, hakuna mwingine Mungu aliye kama na wewe. Baba, ninakushukuru kwa maana ulikuwa pamoja nami. Baba, ninakushukuru kwa maana umetoa maneno yako mengi katika kinywa changu. Baba, acha maneno haya yawe yako. Maneno haya Bwana yaweze kuwa na nguvu na uweza. Achilia maneno haya yafikirie masikio yoyote ya mama wowote, ya baba wowote, Baba, imufikie, iweze kufanya kitu ndani ya maisha yake Papa. Acha uweza na nguvu na mamlaka katika neno hili Papa, litakapoingia katika mioyo ya kila atakayelisikia Papa, asibakie kama jinsi alivyo Papa. Neno hili liende kubadilisha nia yake, neno hili libadilishe mawazo yake, neno hili libadilishe mwenendo wake, neno hili libadilishe tabia zake, neno hili limubadilishe mind yake Papa, abadilike Papa. Siku utakapokuja Baba, usiweze kumwacha Bwana. Baba, achilia uweza na nguvu Papa, katika jina lako Yesu Kristo. Asante Papa, ninasema asante. Acha neno hili Papa, kokote litafika, lifunike na damu yako Bwana Yesu. Funika sauti yangu, funika huyu mama na huyu baba na huyu kaka. Baba, funika neno lako Bwana, acha damu yako uweze kufunika. Hatakayelikamata neno hili, hatakayenigusa Papa, akuguse kwanza wewe. Hatakayegusa mafundisho haya Bwana, akuguse kwanza wewe Bwana. Acha damu yako Baba iweze kulinda na kufunika katika jina lako Yesu Kristo. Asante Baba, kwa maana wewe ni Mungu na utabakia Mungu, hakuna mwingine Mungu aliye kama na wewe. Baba, ninakushukuru Papa, ninasema asante. Kuomba ni kwangu na kutenda ni kwako. Amen. Amen, amen. Watoto ya Mungu, nawapenda kwa jina la Yesu. Tunaikala tunamsubiri Yesu kila saa na kila dakika. Amesema tengenezeni njia ya Bwana, maana anakuwa mlangoni. Anasema unaposikia sauti yake usifanye moyo wako kuwa mgumu. Ikala na mkao wa kumngoja Yesu Kristo. Yesu anakuja kulichukua. Anasema tujilinde na mabaya, roho zetu zisikwazike, kwa maana Yesu atakuja ni kufumba na kufumbua. Tunakuwa tunamtarajia saa yoyote, anaweza kuja hata saa hii hapa na anatunyakua. Basi Mungu akubariki sana. Neno hili libakie kwako na kwangu, sie wote tuweze kujifunza katika hili neno lenye Bwana anatupatia siku ya leo. Baba, ninakushukuru umeniwezesha, nimeshusha mzigo Baba, na mimi ninashuka mlimani. Amen. Mungu awabariki. Tunda, Mungu akubariki na kusalimu kwa jina la Yesu Kristo. Ubarikiwe sana. Amen. Na kila wote mwenye tulikuwa naye, tulianza naye mwanzo mpaka mwisho, Mungu amubariki, aweze kushare video hii na Mungu atamubariki. Amen. Bye.